Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu watoto wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya, karibu, karibu watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya, karibu, karibu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya, karibu.
Boya, boya liboso.
Karibu, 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 karibu.
Yesu kamba bomoi na ngai solo na nzela na yo. Solo tambwisa bomoi na nga, nasalela yo.
Karibu,
Kamba Yesu,
karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu.
Yesu.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu,
Nazwi ekateli
karibu, karibu, karibu.
na motema na nga, nalingi kozala
Ninakusalimu Gislaine Zahida, karibu, nakusalimu kwa jina la Yesu.
Solo tambwisa bomoi na nga, nasalela yo.
Karibu, karibu katika ibada ya leo magharibi. Karibu, karibu, karibu watoto wa Mungu, karibu.
Osukola, osukola motema na ngai,
Karibu, karibu.
Osukola, osukola motema na ngai, onabika. Osukola, osukola motema na ngai, onabika. Nkolo, tika molimo okita kokamba bomoi na ngai. Tika Nkolo kokita molimo na kati na libota na ngai mpe na libala na ngai. Oh, molimo na yo Nkolo azala na ngai.
Amen, amen. Haleluya, haleluya. Asante Bwana.
Ngengisa nzela na ngai.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Karibu watoto ya Mungu, karibu, karibu.
Solo
Haleluya, haleluya. Asante.
Molimo na yo Nkolo
Karibu mwite batu, karibu mkaribishe batu wengine, karibu. Leo dimanche batu wanaisha toka kwa makanisa.
Ya banatoka kumakanisa, bengine banaenda kuvisit ba ndugu yabo. Ya Alaisa sina loboko na yo. Ye, tungali wadogo sana, tuko batatu. Karibu, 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 karibu katika ibada ya siku ya leo magharibi. Leo ni dimanche. Ya, tuko na neno kidogo tunataka kukumbushana tu juu ya safari ya kwenda mbinguni, watoto ya Mungu. Kwenda mbingu haiko muzaa. Aseme wenye nguvu ndio watauteka mji wa mbingu. Ya, bila nguvu hatutaingia. Anasema, sijui kwenye niliandika, anasema benye batashinda, aseme benye batashinda. Sijui kama niliandika katika kitabu gani. Ngoja niwaoneshe. Karibu, karibu wanduku, karibu. Ita batu dada, ita batu Gislene, ita batu please. Ita barafiki yako waingie dada.
Natiki na maboko na yo, libota na ngai. Olongolaka masumu
Masumu kati na bango
yokangola
bandeko na ngai solo yo Yesu
na misala mabe, osalelaka biso.
ngolu na yo. Ngoja niwaite na mie siaita watu loko na yo libota na nga Yesu
Natiki na maboko libota na ngai, yolongolaka masumu
kati na bango yolongolaka ndeko na ngai solo na bilekeli mabe
yokangola osalelaka
biso ngolu na yo
yaya Yesu,
Yesu.
yaya na nga,
Ngoja na mimi niwaite hivi, siaita ndio maana naona watu hawakuye. Ngoja niwaite na mie, muvumilie pale na mimi niite watu.
sangola
Ngoja niwaite na mimi, ngoja niwaite. Naona hivi siaita ndio maana.
Yesu, okangola okangola libota na ngai.
Munisaidie kuita, munisaidie kuita watu, tugabulane na watu wengine, tugabule, tugabule ku watu wengine. Karibu watoto ya Mungu. Najua mulishakuwa kukanisa, mulishatoka kumakanisa, najua mulishatoka. Ya, tutakula neno la Mungu mpaka tushibe. Tutakula chakula mpaka tushibe, mpaka kufa yetu, mpaka gisi Bwana Yesu atakuya. Tutakula mpaka atakuya. Tutaacha kula mpaka siku anakuya. Acha niite batu.
The unknown is not empty. It's a storm that crashes and consumes, replacing thought with
Karibu, karibu.
Soki eleki likolo okumama. Yahweh,
Solange, karibu. Namba tosha, karibu sana, karibu katika siku ya leo, mafundisho ya siku ya leo, karibu.
Yahweh,
Niko napima kuitaita batu. Jambo, jambo, jambo Solange Maza. Mungu akubariki, karibu. Tuko na maneno kidogo tunataka kukumbushana tu ya hatujui siku wala saa, ndio kisi anasema.
Kumama.
Pengine hii ya leo ndio itakuwa ya mwisho, hatuyue. Anasema ni kufumba na kufumbua, ni kufumba na kufumbua. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wanakula, wanaenda kusoko, wanarudia, bamwa ba mariage, lakini ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Mvula ikaanza nyesha. Mungu atuwezeshe, atutangulie, maana Mungu atupatie mwisho mzuri.
Osaleli ngai kumama, yolingaki nga liboso nakoma na mokili.
Bila yeye hatutaweza. Haleluya.
Mongu nalingaki solo kozwa bomoi na ngai na ngolu na yo.
Haleluya, haleluya, haleluya watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya watoto ya Mungu. Niko naita batu. Niko naita batu, batu bakuye, batu waingie, munisaidie kuita batu. Mungu atababariki, munisaidie. Muite barafiki yenu. Bambie karibu tusikie neno ya safari ya kwenda mbingu, matayarisho ya bibi harusi.
Ubaki jinsi ulivyo, kwa kuwa wewe
Huko benye niko natafuta hapa sivione batoto yetu. Oh, haiko humu.
ewe Bwana, ubaki jinsi
Ndio maana sivione. Hakuna shida.
kwa kuwa wewe hulinganishwi na chochote.
Rehema zako, fadhili zako ni nyingi sana.
Una macho saba, unaona kote,
Mungu.
Una macho saba, unaona kote,
Kwa Mungu.
hakuna kama wewe.
Uishi milele.
Kweli hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
Yesu uishi
Uishi milele. Ubaki jinsi ulivyo, maana unaenea. Ubaki jinsi ulivyo, maana unaenea. Karibu, karibu, tunataka anza ibada yetu. Karibu. Nitamwomba Mungu mbele ya kuanza, tutamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante Bwana, uko Mungu na utabakia Mungu. Baba yangu, ninakushukuru kwa maana tumelala tukaamuka Bwana. Ninakushukuru kwa maana tuko wazima mimi na watoto wangu. Ninakushukuru kwa maana huyu dada iko hapa na mie niko hapa. Baba, ninakushukuru kwa maana sisi wote umetuonekania. Baba, haukutupungukia, ulikuwa pamoja nasi. Basi Baba, ibada ya siku ya leo, magharibi ya leo, tunaiacha mikononi mwako. Achilia nguvu na mamlaka katika maneno ya leo. Achilia maneno yako ndani ya kinywa changu. Fanya kinywa changu kwa kepesi Bwana. Maneno yote nitakapoiongea hapa Papa, yawe yako yasiyo yangu, yawe ya kukurudishia utukufu, yasiyo ya kubomoa mioyo ya watoto wako, bali yawe ya kujenga mioyo ya watoto wako. Basi Baba, tuonekanie, tufunike na hema lako lisiyopeperuka na pepo. Damu yako iliyomwagwa Golgotha ifunike video hii katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Utufunike na damu yako Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, tuwezeshe, unitie nguvu, bila wewe sitaweza. Ndio maana Baba ninakuhitaji, acha uanze na mimi kama Alfa na utamaliza na mimi kama Omega. Basi Baba ninakushukuru kama utatuonekania. Angalia roho za watoto wako na masikio yao Papa, bapatie moyo wa unyenyekevu, wapatie moyo wa kupondeka, wapatie moyo wa kuregea, wasiwe na mioyo migumu, ili wapate kusikia neno lako na kulishika Papa na kulifanyia kazi. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, Bwana ninakuomba, ninasema amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Batoto ya Mungu, karibu. Ninakusalimu Debora, Debora Jane, karibu katika ibada ya leo magharibi. Ya Karine, Mungu akubariki, karibu.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ya neno la Mungu linasema tukiwa wawili wala watatu, tukiwa wawili wala watatu iko katikati yetu. Mungu alipenda leo uikale pale usikie neno. Mungu alipenda ukutaniwe leo pale usikie hii neno yenye natasemekana hapa. Hauko hapa kwa paraksida wala ni mistake kuonekana mahali hapa leo, ni Mungu alipenda ukue hapa. Gisele, Mungu akubariki, karibu sana katika ibada ya leo magharibi. Karibu, ninawakaribisha, ninawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alipenda hii neno yenye itasemekana hapa uisikie, itaongeza kitu moya ndani ya maisha yako, maisha yako ya kiroho. Dada, hata tunakula, hata tunavala, hata tunakula ni ubatili. Kila kitu tunafanya hapa dunia ni ubatili. Hivi tu tunafanya hapa njoo ya lazima, njoo kwenye roho zetu zitalala. Tuko tunatafuta ufalme wa milele. Hata ukwe na nini, hata ukwe na majukumu, hata ukwe busy aye, ile busy yako kifo kikikuya sai, busy yako itaisha. Ile busy sasa, niko busy, niko busy, itaisha. Busy itaisha kudakika tu. Mungu, expire date yako ikienea saa hii, expire date haitaangalia maisha yako. Expire date yako haitaangalia seme oh, ulikuwa busy, ulikuwa na vitu vya kufanya, ulikuwa na projet. Hapana. Na benye balikufa jana balikuwa na projet. Karibu mchakazi wa Bwana Mama Clemence, Mungu akubariki. Fie wangu Tunda, karibu mtoto wangu. I love you so much bebe wangu. Yeah, I love you so much bebe wangu, siyakusikia siku mbili sikusikie. Mie mama yako ulishanizoesha siku mbili kipita unanitaka fie wangu. Sasa nikiona dejour inapita uniite mimi nasirika. Mungu awabariki sana. Karibu, karibu dada fie wangu, karibu mtoto wangu. Ya kuko neno yenye tuko nayo hapa yenye inapenda isaidie watoto ya Mungu. Kaka yangu Polo, Mungu akubariki sana. Karibu, karibu kaka yangu. Tuko na neno fupi tu leo, hata kama tulishatoka kwa makanisa tunakuya, tunapasha kusikia ingine neno, kwa maana anasema tutakula neno la Mungu, tutajaa, tujae neno la Mungu. Tujae neno la Mungu, tunuke maombi, tunuke neno la Mungu kama gisi Danieli alinuka maombi akaingia ndani ya shimo la simba, simba zikakatala kumkula kwa maana alikuwa akinuka maombi. Na ndio maana watoto wa Mungu tunapasha tujae neno la Mungu, tunapasha tujae, tujae kama tunakula asubuhi, midi, magharibi, na neno la Mungu tulikule asubuhi, midi, magharibi, njo yetu ya lazima. Vingine vyote ni ubatili. Kukula ni ubatili, kuvala ni ubatili, manyumba ni ubatili, magari ni ubatili, vitu vyote ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili. Seme Sulemani alikuwa na bibi mingi, alikuwa kuviona vyote ni ubatili. Hakuna kia lazima isipokuwa ibi benye tuko tunafanya hapa. Dunia muzima, hata presida akikuwa mhopitali, presida akikuwa mhopitali na njo dunia yote anaibeba, nchi yote ni yake, dolari yote ni yake, butajiri yote ni yake. Akiingia mhopitali hata akumbuka tena franga yake, hata akumbuka butajiri, anaanza tafuta tu, munitafutie batumishi baniombee, munitafutie batumishi baniombe, hata kwe tajiri aye. Haleluya! Wakati ninaonaka vile ninasikia nasemaka kumbe Mungu weye tu ndio unastahili. Unaona patron millionaire iko mhopitali, anakuwa anatafuta tu, akiambia tu munitafutie tu munitafutie baniombeye. Ile siku presida atajua kama kubaombaji wanakuwaka. Ile siku presida atajua kama Biblia inakuwaka. Ile siku atajua kama Mungu njo mwanzo na njo mwisho. Haleluya! Ile siku atajua kama yeye tu njo solution ya mwisho. Unakatala kumutafuta Mungu leo, ungali na pumuzi, ungali na nguvu, unajisikia uko na nguvu, unakatala kumutafuta Mungu. Unangoya saa utalala pale, saa utalala pale, bize yako itaisha. Bize yako itaisha, bize yako yenyewe. Kasi niko bize, siwezi omba Mungu, siwezi enda kukanisa, niko bize, niko na vya kufanya. Dada, siku inakuya bila vile kunafanya utakuwa kutaviweka. Nakwambia presida, ba ministre baingie kwa mahopitali sai, batajiri ba millionaire, ba billionaire biko mule mu mahopitali sai, biko banaanza ona tu, banaanza lilia pumuzi. Nani atabapatia pumuzi? Hata kwa hospitali wanatia mambomboni, hata wanatia ile ya kurudisha pumuzi, hata wanaleta mahopitali wanatia. Aseme Yesu ndio iko na neno ya mwisho ndani ya mwanadamu. Hata madoktari walisoma wakasoma, Bwana akisema leo hata mutatia nini, leo ni siku yako, hata wakutilie nini, hata wasomi wote wakuingiako bakuzunguruke, hata batie teknoloji, hata batie teknoloji aye. Yesu anasema leo hakuna mwenye atasimama, mie njo niko na neno ya mwisho. Bwana Yesu anasema yeye njo atakuwa na neno ya mwisho kwako. Tafuta Mungu ungali napumua.
Tafuta Mungu ngali na nguvu dada, acha mabize. Acha mabize dada, siku mbaya inakuya. Siku inakuya mbaya. Mungu awabariki sana. Sina vya mingi vya kusema. Haleluya, haleluya. Moto inaanza kunibana sasa hivi ndugu yangu. Haleluya, Mungu nisaidie. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie. Nasema hii juu ya nini? Hapa juzi tulilala tukalamuka. Busubuhi tu fie wangu mwaka niandikia message. Fie wangu le mweko ananiangalia pale, akasema mama, ulishasikia bibi venye biko? Nikasema vitu gani venye biko? Akanambia mama, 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 banaua watu. Banaua watu. Sijui kama state gani ile baliua watu. Ni state gani tena pale? Kama Buffalo. Nawaza ni Buffalo. Baliua batu. Mtu anakia na bunduki anaingia mushope. Mtu anaingia mubundu, anakamata bunduki anaingia mushope, anapiga batu masase biko banaemea chakula. Na benye balikuwa shatoka mushope. Banaenda uza, balisha toka kuemea biko na sasa chakula mugari, baitie mugari. Balipigwa masase. Dada, ingelikuwa ni mie wala weye, ile saa ulikuwa ushakuwa tayari. Ndio maana tunasema tuwe tayari, kwa maana hatujue kwenye kifo kitatukamatia, hatujue. Bale batu walitoka kunyumba banaenda kuemea, anasema naenda kuuza sukari, naenda kuuza chakula kushope. Banduku, unajisikia uko na nguvu, kumbe unatoka mwako unaenda kushope, kumbe hautarudia tena, kumbe njoo ya mwisho. Yesu wangu, Yesu. Sasa nilisikia vile nikasema, Bwana Baba tusaidie Baba, kweli kabisa, kweli kabisa, batoto ya Mungu, batoto ya Mungu, tuwe tayari, tuwe tayari, hakuna kwenye kifo kitakutana na mtu. Ndio maana nilibambiaka tuko unajifanya bize mikuko batu biko bize pembeni, biko banakufanyia marinyo, batu biko banasema mambo mengi juu yako sai. Batu balisha pa niko humu mama Liliane, mimi naikala mu nyumba saba, kuko batu balisha sema biko banakia lunguza hii nyumba leo hapa hapa kwenye niko mimi namalizikia hapa hapa. Kama sikukuwa tayari, kama sikuomba msamaha juu yangu, kama sikutengeneza maisha yangu ya kuomba msamaha. Neno la Mungu linasema tutafute amani na kila mtu. Pasipo hiyo hakuna mwenye atamuona. Tutafute amani. Kumbe mtu anaweza enda kushope kuuza chakula na pia maiti wanatia msashe. Batu balikufa 10 baliwapiga masase. Bako wanauza chakula, hawajui kenye banafia. Hawajui kenye banafia, batu balikufa. Dada, kuwa tayari. Utatoka munyumba, unatoka unaenda. Unaenda sema watoto, unaenda kukazi, hautarudia mnyumba yako watoto yetu. Mpaka tunakuwa tunafaa tukiingia mshope, tunaanza ogopa. Tukienda kwa ofisi kwenye watu biko wengi, tunaanza ogopa. Tunaenda na mtoto wangu fasi mwa, tunaenda kupost. Sasa tunaenda kupost na ule fie wangu. Tunatoka mugari, ananiambia mama, mimi naingia muposte. Juu kuko vitu alikuwa anaenda kamata kupost. Kisha akanambia mama, mie naingia mule muposte kwa mata vitu vyangu. Kisha akanambia mama, mimi naingia lakini mule mimi nakutana mko watu wengi, batu biko wengi mama. Mimi nikasema kama biko watu wengi wewe ingie, mimi ndabaki yangu mugari. Mimi fasi ya magrupe tena, sitaki fasi ya magrupe ya watu wengi. Ase mama, maki mimi njoo napenda tu niingie mule. Nikamwambia wewe njoo ingie mule, wewe njoo nawe vinakuleta mule. Mtoto aliingia mule mposte kukamata vitu vyake alikuwa anamtumia, iko na boga juu batu biko bengi. Angalia batu. Angalia batu. Angalia batu biko bengi mpaka unakuwa mwe insecurity, unasema hapa kwenye batu bengi biko njoo kwenye masasa italia. Batu tunakuwa na boga. Mie sasa mwenye baliniacha mugari, fie wangu anaingia, mimi nabakia mugari. Sasa pale kwenye tunapaki, kuna kwa ingine gari nasimama pale karibu ya gari yetu pale. Manake nikiona tu mtu anakia kupaki pale karibu yangu, naogopa, nafunga mabio vyote, nasema Yesu, basi nipiga masasi hapa. Maana tunakuwa na boga. Tunakuwa na boga, tunakuwa na boga. Tunakuwa na boga kuingia mu mashope kwenye watu biko, kuma ofisi kwenye watu biko, tunasema hapa kwenye kwa kikundi cha watu ndio kwa watakia kuua watu. Maana watu tunaanza tembea siku za mwisho, siku zenye za hatari. Ndio Mungu alisema, aseme siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana. Dada, tuwe tayari. Tuwe tayari. Kifo haiko kusema mpaka utakuwa mgonjwa. Hautajua siku yako. Bale batu nauza hivi bangali mu morgue. Kama baisha bazika I don't know. Akimi nauza bangali ma morgue, aba bazika juu ni vitu vilifanyikiwa last week. Last week ndio vile vitu vilipita. Ndio maana tunasema kila siku tukue tayari watoto ya Mungu. Tukue tayari. Lakini ngoja niwaambie, boga mwenye tuko tunasikia habuna maana. Tutasikia boga wa nini? Oh, watu tupiga masasi. Tuko na boga juu tunajua kama hatuyatengeneza. Tuko na boga ya kukufa juu hatuyatengeneza. Juu mtoto wa Mungu Mkristo maisha tengeneza, hakuwake na boga ya kifo.
Hauwezi sikia boga ya kifo. Tunasikia boga ya kifo juu ya zambi zenye tuko nazo. Tunajikutana hatuyakuwa tayari. Nikikufa sai ndaenda wapi? Nikikufa sai nitaenda wapi? Watoto ya Mungu, ni hatari sana. Tuwe tayari. Tuwe tayari saa yote. Baba yangu, unaweza kuwa uko mkampani huku unatumika na kifo kinakukuta pale pale mkampani. Pale pale kifo kinakukuta, unakufa. Ulikuwa tayari? Naenda kushope batoto yangu kule kule kushope, sitarudia. Tunalala munyumba mule mule munyumba, munasikia nyumba ililungula, tunaishia mule. Ulikuwa tayari? Tujifunze kuwa tayari. Siku zinaisha, siku zinaisha. Bamama, ninasemaka kila siku juu ya bamama wenzangu, bamama wenzangu. Njo ya kwanza ile mimi nasema, namaliza ile kwanza. Ya pili nataka kusema juu ya hii muda ni hapa niko nasema sio mahubiri. Hapa niko na shauria tu. Na shauria leo sikukia kuhubiri, hapana, sitahubiri, sitafanya nini. Ni shauri tu kidogo juu ya bandugu yetu, ba mama yetu, batoto yetu, shauri tu, tukwe tayari tu. Njoo mimi naleta leo siku ya leo. Ya pili mimi naleta juu ya bafie betu, batoto yetu banamuke. Hapa kwa Amerika kwenye tunakuwa, hapa kwa Amerika kwenye tuko, ni wakati wa summer. Naweza mnajua ni summer hii. Hii tuko musummer. Hapa hatuvale tena manguo za baridi. Tunaanza vala manguo ya summer. Sasa banduku, mutoke tu hapa nje, muangalie venye biko hapa nje. Banduku, mutafunga macho. Maana yake hii summer ikikuya, mi roho inanilumaka banduku. Napendaka baridi ikue. Mi napendaka baridi, sio kusema mi napenda baridi, napendaka wakati wa baridi ikue mingi. Juu wakati baridi iko mingi, batu wanakuwa wanajisitiri. Saa hii wende ingia mushope. Sai wende ingia mushope banduku yangu, wende muangalie bakisi batu biko banavala manguo za, biko banavala masilipe tu. Batu banavala masilipe tu. Batu abavale tena manguo. Amerika inakuwa zambi na zambi. Kama ni Amerika tu sijue. Kama na mainchi ingine njo kisi biko, I don't know. Sijui kama ni nchi zote. Juu benye tuko tunaona hapa banduku ni shetani mzima. Banduku shetani mzima. Batu banavala buchi banduku isama. Yo, jana nilikuwa mushope. Sipendaki niende tena mushope mie banduku. Nilikuwa mushope mama, huku naangalia watu wazima banakia wanavala makaleso. Mimi najua sasa hawa watu Mungu ulibaumbaka gisi ulituumbaka au ni watu gani? Watu gani? Mama mzima, baba mzima, batu banavala buchi buchi banduku. Na banatembea bajali, abajali biko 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 tu. Shauri nilitaka kutoa mwaye batoto yetu bakongomani. Batoto yetu bakongomani, batoto yetu ba Afrike. Mwe batoto yetu ba Afrike munatoka kwa Afrika. Please. Musifate gisi dunia inaenda. Musifate gisi mataifa inaenda. Muangalie tu mwe peke. Muangalie mwe peke benye biko binapitikana nje. Muangalie batu gisi banavula manguo, banatia manguo kukichwa. Batu abavale manguo tena. Batu wanakuwa sa nyama. Nyama njo azivalake manguo. Batu banakuwa buchi wa nyama. Batu bavale manguo Amerike banduku. Batu abavale manguo, batu ba mama bote balishavula manguo, batoto bote balishavula manguo. Banduku, shetani, zambi za leo hapa zinashinda hata Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora na waza ikufikaka mwa hizi zambi zenye zinakuwa mwa hii kizazi kia leo. Kizazi kia leo kinapotoka. Kizazi kia leo ni make ni manyama na manyama tu. Akili za batu ni manyama. Batoto yetu ba Afrike. Batoto yetu ba Afrike nina basi asa mwe batoto banamuke ba Afrike. Batoto yetu ba Afrike banakuya mwa hii mwingine kusirimuka. Munakuya kusirimuka, munaona batu banavala buchi, ba Amerike banavala buchi, batoto yetu ba Afrike nabo banavula manguo yote. Batoto yetu banaanza iga nabo banavala mabuchikopa, banaanza vala makaleso batoto yetu na sie ba Afrike. Nini munaona batoto yetu? Mwenje wa kukia kugeuza hii mainchi zenye tulikuya amu. Mungu anatuleta huku juu tukie kubageuza. Mungu anajua kenye tuko nacho. Anajua Baafrika aliwapatia nini. Anabaleta huko kubaleta juu mkie kutukanana. Hakubaleta huku juu mkie mkule mvale, mulisha kwa mafashion, ndio wenye Mungu aliwaletea. Munakuya huku sasa Mungu anabaleta anabasikilia buluma na mamaisha yenu ya mubaya ya mkambi mulikuwa nazo, maisha za mkambi, munakosa sabuni ya kufula, munakosa chakula ya kukula, muko munakamata mafuta ya kupigia chakula njo munachipakala. Meleo mushapakala produit munangara hivi. Ba mama na batoto yetu banamuke na bagarso, munangara, muangalie sasa merci yenye munakia kumpatia Mungu. Muangalie merci.
Mulikuwa munaomba usiku na mchana, munaenda kumulima, munafanya majeûne mumanyumba, hamutakula, hamutafanya nini. Mama naofunga, batoto wanafunga, mwe bote munafunga, muko munapiga magoti. Mungu tusaidie na sisi tuende kwa Amerika, tusaidie na sisi tuende ku Canada, tusaidie na sisi tuende Australia. Mungu tusaidie. Munafanya majeûne, munafanya majeûne, munaomba, munaomba, munaomba. Bengine balifanya miaka 10 mumakamu, bengine walifanya miaka 20 mumaka, bengine miaka 5 mumaka. Ile miaka yote huku unateseka tu, unasema siku moya na mimi nitaenda kwa Amerika, siku moya na mimi nitaenda Canada. Mpaka leo kuko benye biko muka biko wanafanya ile majeûne. Sasa mweye bote maisha mulikuwa nayo ya mie wabo, mulikuwa na maisha ya mie wabo. Maisha gani mulikuwa nayo mumaka? Munaambie tu maisha gani mulikuwa nayo mumaka? Mulikuwa na maisha gani mumaka? Lakini leo Mungu anawasikilia buluma, anabaleta. Angala merci enye muko mnampatia Mungu. Munavula manguo, mnabakia buchi. Njoo mnamuonyesha kama Mungu, mnaonyesha hamuko hata bareconnaissant. Ba mama hamuko hata bareconnaissant ba mama. Munafika ku munasirimuka sasa. Mungu alibaleta hapa juu ya werewere, alibaleta hapa juu ya kujionesha, alibaleta juu ya kuvula manguo, kutukanana, kufanya vitu gani, njoo venye Mungu alibaletea hapa. Mungu anabaleta anabasikilia buluma. Mwa mnaweza bali balibakia kule kwetu kwa Afrika. Mnaweza Mungu abapenzi. Mungu anabapenda. Lakini juu ya matabia yetu tuko tunafanya hapa itatuma Mungu hata fungulia milango venye biko kule. Juu Mungu atasema aba benye nilibeba kule, ona gisi wanachanganyikiwa, ona gisi wanavula manguo, ona ba mama tena, angalia benye mama mwenye alikuwa anaomba, ona mama mwenye alikuwa anashinda kumulima mu maombi, ona leo gisi ule mama anakuwa, mama anakuwa wa dunia, mama anaanza vula manguo, mama anakuwa mudunia. Njoo merci unamrudishia Mungu, njoo merci unamwambia Mungu usifiwe, mimi naanza vala buchi, ulinileta juu nivale buchi, ulinileta juu nifanye hivi. Mama munakatala kumupatia Mungu merci, munampatia merci Mungu ya machafuko yenye mko mnafanya. Mutatoa hesabu, siku inakuya, mutaregrete, mutalia juu ya nini tulikuwa tunafanya hivi, juu ya nini tulikuwa tunafanya hivi. Munamuona Mungu kiwelewele. Ndio mimi nasema batoto wetu ba Afrika, please please, muache kuvala buchi, muache kuvala buchi batoto yetu banamuke. Angalia batoto mwili banduku, mwangalie batoto mwili banavula manguo, batoto yetu ba Afrika. Niko naenda kushope nikikutanana na batoto yetu wa Afrika, mimi nabaangalia, mimi nasema aba batoto ni ba Afrika ni banani? Unasikia mtoto wangu asi mama, wewe ni kama ni ba Afrika wewe. Batoto buchi banduku. Hapana batoto na ba mama yabo. Mama Afrika anavala buchi, mtoto wake anavala buchi. We mama, ngoja nikwambie mama, we mwenyewe uko una support watoto yako. We mama Afrika, ulikuwa unafanya mafungo juu huko kwa huko kubulaya. Unavala buchi, unasapoti mtoto wako avale buchi kopa, unasapoti mtoto wako avale kaleso, uko na sapoti mtoto wako afanye mambo yenye ina maana. Mama, utatoa hesabu kule kule kwenye huko, utatoa hesabu mama. Ba mama biko banasapoti batoto yabo kuvala buchi, hapana ba Amerika, ba Afrika. Anasapoti mtoto wake, mtoto wake kivala tu aseme unapendeza kabisa. Mama niangalie niko aye. Mama niko aye. Mama aseme good, unapendeza. Mama, zamiri haziko. Mama, utatoa hesabu. Unakatala kufanya nini? Kukua reconnaissant. Kumbuka kwenye Mungu alikutoa. Kumbuka kwenye Mungu alikutoa mama. Batoto wanafanya mambo yenye haina maana, bazazi biko wanasapoti batoto. Batoto wanaanza vuta mabangi, batoto balisha kuwa balevi, batoto kuvuta masigareti, batoto kuvala mubaya. We mama unasapoti mtoto kuvala mubaya. Weye mama, Mungu iko anakuona. Utatoa hesabu mama. Hauna tazamiri ya kukemea watoto yako. Kemea watoto. Bafazali bakatale. Haleluya. Afadhali bakatale, lakini kuwa na zamiri, kemea batoto, baache kuvuta mabangi, baache kunywa pombe, baache kuvala buchi. Mie siseme kila mwenye utakemea atakuitikia, na sie tuko na betu tunabakemea, lakini abasikie. Lakini ni afadhali unasema parapora kunyamanza, hapana kusapoti. Akiingia sema, akitoka sema, kesho akitoka tena sema. Sema jisa, Mungu yeye pekee anaona kama uko unafanya kazi yake. Karibu mtoto wangu Esperance, karibu dada. Mungu iko anaona benye uko nafanya, na Mungu hata kukamata damu yao, hata kuuliza. Batashindikana unasema, lakini probleme usimusapoti. Kama unamusapoti njo mubaya. Hapana kusapoti unakia kutana batoto yetu ba Afrika, batoto banamuke, bazazi yao wanabasapoti. Bamoya biko banasuka manywele. Unakutana mtoto mwanaume alishasuka manywele. Batoto ba Afrika alishasuka nywele, mama yake na babake banamuona. Habatasema kitu. Bana musharme, banambia yes. Mtoto mwanaume alishasuka nywele, mtoto mwanaume alishatobola na masikio.
Mtoto mwanaume anavala mahereni mbili, anasuka nywele. Mtoto anakuwa nusu mwanaume, nusu mwanamke. Mtoto anakuwa nusu mwanaume, anakuwa nusu mwanamke. Maana yule garçon anakuwa vipande viwili. Mama anafurahi, baba anafurahi. Nakwambia mama, soma neno la Mungu, utatoa hesabu. Kisha mnajiita mko wa Kristo. Mnajiita tunataka kukanisa. Nani alikwambia kama kwenda kukanisa njoo Kristo? Mutatoa hesabu. Mwache kusapoti watoto muzambi. Muko mnapoteza wale watoto. Batoto yangu, bafie bangu, musikie nibambie. Bafie bangu benye banatoka kwa Afrika, batoto badogo, niko nataka kuwashauria. Ukiona mama yako anakusapoti mabaya, jua ule mama hakupendi. Ule mama ni sumu kwako, hakupendi mtoto wangu. Mama mwenye anakupenda atakuonesha njia, atakuonesha njia ya sawa sawa. Lakini ukiona mama yako unafanya vya zambi anakusapoti, unapiga tatu mama yako anakusapoti, unavala mahereni mama yako anakusapoti, garçon wangu, ule mama hakupendi. Mama mwanakupenda atakuonesha njia ya Yesu, atakuonesha njia ya sawa sawa. Lakini mama iko na kusapoti mu vitu vyenye havina maana. Mama, mwache kusapoti watoto. Mwache kusapoti watoto mambo enye hampendeze Mungu. Mwache kusapoti. Sama hii natukuia hii. Hii sama hii mtoke tu hapa nje muone bibiko hapa nje. Njoo bana, mimi najipendaka nguo baridi. Juu baridi kama iko watu wanakuwa wanajisitiri. Ingia tu mu Walmart uangalie, utalaaniwa na wenye uyue. Ni hatari sana watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Hiyo njoo ya pili yenye niko nasema. Ya tatu nitasoma neno la Mungu. Ya tatu nitasoma neno la Mungu. Ya, na mbele kusoma neno la Mungu nitawapatia hii neno. Hapa tunataka kuongea juu ya nini? Ilikuwa ni shauri kidogo tu nilikuwa nasema tukue tayari. Tukue tayari juu hatujue saa wala dakika wakati tuta expire. Kila mtu iko na date yake ya expiration. Kila mtu iko naye. Saa ingine yako ni leo, saa ingine yangu mie ni kesho. Hatuyue, Mungu njo anayua. Njo maana tukue tayari. Batu balibapigwa masase, balienda kusoko kuemea, balibaua bila bakuwa wanatarajia. Naweza mulisikia dunia mzima, mulisikia ile habari. Njo maana tukue tayari. Ile mambo yote kama inafanyika, inafanyika juu Mungu anatufungula masikio. Bile vyote vinafanyika vinabakia ni faida kwetu sie. Sie ndio tunapata faida ya ile mambo inapatikana. Batu wanakufa vile. Ndio mimi nasemaga kama mtu anakufa, ule alishamaliza yako. Ile kifo inakupatia mafundisho wewe. Wewe njoo ujiangalie sasa. Aba watu walikufa, eski walikuwa tayari? Kumbe na mie naweza kufa na mimi bila kujua. Ikupatie leçon. Lakini batu abasikie. Mama, mwache kusapoti watoto kuvala mubaya. Kama unasapoti mtoto wako kuvala mubaya, unamsapoti mtoto wangu iko na mwanamke anageuka mwanaume, mwanaume anageuka mwanamke. Ule mama hakupendi mtoto wangu. Ule mama muangalie mzuri. Ule mama wale wazazi ababapendi. Hababapendi. Usi support mtoto mu vitu havina maana. Lakini jua kusirimuka, ba mama wanasirimuka, ba baba wanasirimuka, maana ndio merci mnakia kumpatia Mungu. Hey, siku inakuya. Siku inakuya, ndio maana Yesu iko analia juu ya kanisa yake. Amen, amen. Tunataka kusikia neno la Mungu sasa. Mungu awabariki. Leo sitakawia sana. Neno la Mungu linasema nitafuteni. Anasema neno la Mungu linasema munitafute kwa moyo wenu wote. Njoo kichwa ya neno yetu ya leo. Anasema hivi, aseme nitafuteni, aseme munitafute kwa moyo wenu wote mutaniona. Kila wowote mwenye atanitafuta na moyo wake wote, kila mwenye atanitafuta wowote, wowote, hawakusema lugha wala kabila, hawakusema bazungu wala weusi. Anasema mtu wowote, mtu wowote akinitafuta kwa moyo wake wote, kwa bidii ataniona. Ndio gisi Mungu anasema. Sasa shetani anajua ile vesi. Shetani anajua hii vesi kama inakuwa kama Biblia. Shetani anaijua. Anajua ukimwomba Mungu sana utamuona. Shetani anajua vile. Anajua huyu mama huyu mtoto wangu akiomba sana atamuona Mungu. Ndio maana shetani iko anatuvunja tusipate nguvu ya kuomba, tukue madhaifu, tuzarau maneno ya Mungu, tukamate mambo ya dunia ndio tuione ya lazima. Ndio wenye shetani iko anafanya. Ndio wenye shetani iko anatuonesha. Ndio bana unakia kutana batu bengi banapenda vitu vyote, me batu bote batu abapendi maombi. Banapenda vitu vyote lakini abapendi maombi. Amen, amen. Amen, amen.
Ndio maana batoto yetu tunapasha tupende maombi. Hakuna kitu kenye kinashinda maombi. Maombi ni ya lazima sana. Hapa nilikuwa nasema jana, nawaza tuliongea jana, tuliongea juu ya maombi, kusema kukesha juu ya maombi. Amen, amen. Tukue na tabia ya kukesha. Maombi ya kukesha busiku mpaka asubuhi ni maombi yenye inaumba kitu. Maombi ya kuomba mpaka asubuhi, mpaka asubuhi unakesha. Me makanisa leo hazina nguvu juu ya nini? Kanisa leo hazina tena maombi ya kukesha. Makanisa leo hazina tena maombi ya kukesha. Mtoto wa Mungu, mama yangu, kuwa na tabia ya maombi ya kukesha inaumba. Maombi ya kukesha inakusogeza na Mungu. Maombi ya kukesha inakufanya unakuwa ukaribu na Mungu. Maombi ya kukesha inakufanyaka unakuwa na tabia ya uvumilivu. Utakuwa mvumilivu wakati uko na ile maombi ya kukesha. Usiwaze iko mwendre, usiwaze biko nani, biko birahisi kuomba mpaka asubuhi. Habiko birahisi, batoto ya Mungu, mubisikie tu. Batu bengi abapendi kuomba. Batu abapendi kuomba mpaka asubuhi. Utakia kukutana mtu anaomba saa 2 anaacha, mtu anaomba saa 3 anaachia pale. Maombi ya kukesha, bana kukesha ni mpaka asubuhi, sio kukesha munaomba saa 2 mnarudia kulala. Ile sio kukesha. Kukesha ni mpaka asubuhi 6 heures du matin, unaona kabisa mwangaza inakuwa pale, njoo unatoka kwa maombi unasema niliomba. Hapana maombi ya bongo bongo. Ile maombi ya kukesha inakufanya unakuwa ukaribu na Mungu. Mungu atakukaribia na wewe utamkaribia. Ngoja nibapatie example kidogo, nibaulize. Dada yangu, tuko hapa na majirani. Unaweza kuwa uko na rafiki yako mu quartier, uko na rafiki mu quartier. Ule rafiki sasa mnakutanana naye munjia. Sasa mnakutana na ule munjia tu, ni rafiki, ni jirani. Unamwambia jirani, jambo, habari gani? Habari mzuri. Ule ni jirani tu. Unasikia uko na majirani hawa bawili. Sasa bali majirani bawili, kuko umoya tu unampitaka tu munjia, unamsambia jambo dada, habari ya huku, mko bien, habari ya watoto, tuko bien, pale pale mnachana, inaishia pale. Sasa kuko ungine ule ungine jirani wa pili, yeye unamwambiaka dada, jambo, habari gani, mzuri, mulishinda, tuko bien, habari ya watoto biko bien, habari ya papa tuko bien. Unaona munaanza ongea, munaongea, we biko ai, mie biko hivi, we na we biko ai, mie biko. Unaona munaanza ongea na ule rafiki yako, ule jirani munaongea naye saa 2. Saa 2. Ule mwingine jirani ukimkuta tu pale unamwambia jambo dada, habari gani, mzuri. Kumbuka wote ni marafiki yako. Ule muona salimiaka ni rafiki yako. Ule mwenyewe unaongeaka naye saa moja ni rafiki yako. Bote ni marafiki yako. Sasa mwabale marafiki bawili, mwabale marafiki yako bawili, nani mwenye anajua probleme yako? Mwenye anajua probleme yako ni nani? Ni ule mwenye mnafaka naye saa 2. Lakini ule mwingine rafiki yako unamsalimiaka tu, jambo dada, habari gani, mzuri, mlilamuka tulilamuka bien. Unatoka unaenda. Ni dakika ngapi? Dakika 10 tu. Sasa ule mwingine jirani, ule rafiki yako, ule mwingine unafaka naye saa 2 munaongea, anakwambia maneno yake, wewe unamwambia maneno yake, yeye anakwambia maneno yake, wewe unamwambia maneno yake. Ule mtakuwa naye nani? Juu mnafaka naye saa 2, mnakuwa nini? Mnakuwa ukaribu na ule wakari, na ule mwenye mnafaka naye saa 2, ule ndio rafiki yako. Juu yeye ndio mnakawiaka naye. Sasa ule mwingine rafiki ule ni kumsalimia tu, ni 10 minutes. Sasa mtu mwenye atajua probleme yako ni ule mwenye mnaikalaka naye saa 2, mnaikala mko naambiana, mnaongea ma stories za maisha yenu. Eh bwana mie ni hivi. Eh bwana mie ni hivi. Unaona ule njoo mko naye karibu sana. Me ule mwingine ule wa kusalimia tu. Bakisema bamuulize habari. Mtu anakia kumwambia, eh bwana, si unaambia habari ya ule dada. Atakwambia, mie sijui habari ya ule dada. Au hiyo habari yake na mnakuwa pamoja. Sema hapana, mie anapitaka tu ananisalimiaka tu. Mimi sijui habari zake. Sijui maisha yake, anapitaka tu ananisalimiaka na mimi namsalimia, tunasalimianaka tu, anafika naenda. Akose unaweza uliza ule njoo mimi naona kama naikalaka naye saa yote. Unasikia? Unasikia? Kuna kuya bwana garso anataka kukuoa. Atakia kuuliza bale marafiki yako hapa bawili. Sasa anakia kutaka kukuoa wewe. Sasa kusema kuoe, anakia uliza bale bafie bawili. Anabauliza, anauliza ule umoya, anamwambia sasa dada, unaweza niambia hata tabia kidogo ya ule fie juu mimi niko nampenda, mimi nataka kumuoa. Ule fie atasema, eh bwana mie Si yake probleme yake, si yake maisha yake, ananisalimiaka tu anapita. Ananisalimiaka tu anapita. Lakini ngoja nikuoneshe mtu mwenye banaikalaka naye saa 2. Kuko mtu mwenye naonaka banaongeaka naye, bakiikala ba mali zake, banaikalaka saa 2 saa 3, ule njo anayua maisha yake, ule njo anayua maisha yake. Ngoja nikuoneshe, unaona mwa ile mlango, wende mwa ile mlango ugonge tu pale, ukiona ule mtoto mwanamke mwambie ni fulani, ule tu kimpata ule atakwambia ule njo mimi naonaka banaikala naye banaongea, lakini mie ananisalimiaka tu na natoka naenda. Mimi nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Maisha ya maombi. Wakati unaenda kwa magoti unaomba 10 minutes. 10 minutes. Na we ule mwenye anaomba 10 minutes na ule mwenye anaomba saa 2, hamutakuwa sawa sawa. Ule mwenye anaomba saa 2 iko na ukaribu na Mungu. Ule njo anayua maprobleme yako. Ule njo mwenye anayua, ule njo anayua, Mungu anayua maprobleme yake. Lakini weye unafika tu kumaombi. Baba, ninakushukuru uko mwema, ninakushukuru mchana mzima tulienda tukarudia, Baba ukatufunika na damu, amen. Unaenda unalala. Unataka kuniambia ile maombi ya dakika 10 unaomba, Mungu atajua probleme yako? Mungu hatajua probleme yako. Juu kwanza haiko rafiki yako. Rafiki wa mtu ni una spend naye time. Una spend naye time ndio rafiki yako. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, spend time. Kamata muda na Mungu. Kamata muda uikale na Mungu. Saa 2, saa 3, mwambie maprobleme yako yote. Mwambie maproje yako yote. Lakini ukifika tu kumagoti, oh Baba unaona, asante tunataka kulala, utufunike na damu yako, unalala. Eske siku gani utakuwa ukaribu na Mungu? Hautakuwa ukaribu na Mungu. Njoo bana watoto ya Mungu, mwache kucomplain, aseme mie Mungu asemake na mie, Mungu haiko karibu yangu. Atakuwa karibu yako aye na haiko rafiki yako. Mungu atakuwa aye, atakuwa rafiki yako aye na muko marafiki. Haukuwa kuna spend time, unamsalimiaka tu jambo, unatoka unaenda. Me wakati una spend time, una spend time na ule rafiki yako, ule atajua undani wako, mutakuwa ukaribu, mutakuwa ba best friend. Jikaze, spend time na Yesu. Spend time, hapana kwenda kuomba maombi za bongo bongo, maombi ya dakika 10. Hey, Mungu unaona, unaona Yesu, unaona, unafuna unajifunika unalala. Hautamuonaka Mungu. Hautamuonaka Mungu. Spend time na Mungu. Omba muda mrefu, ingia ndani. Omba saa 2, omba saa 3. Siku ya kukesha unakesha mpaka asubuhi. Utasikia nguvu za Mungu, utasikia Roho Mtakatifu anaanza kukuonekania, utasikia unaanza shake, unasikia unaanza tetemeka, utasikia Roho Mtakatifu anaanza kukugusa. Juu ya nini? Uliingia deeper, uliingia, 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 ulichimba, ulichimba, ulichimba. Mutakuwa marafiki. Kwa maana njoo muona mbiaka rafiki, njoo muona mbiaka my story yako. Hapana burafiki wa bongo. Njisha mapatia example ya marafiki wawili. Naambia ule rafiki anasema nini? Ase wende kwa ule, ule njoo mwenyewe naonaka banaongea kana saa 2, saa 3 naonaka biko banaongea. Ule njoo anaanza jua maneno yake. Kumbe mtu mwenye una spend night time njoo mwenye anajuaka problemi zako. Njoo anakuwaka ukaribu na wewe. Tujifunze kuspend time ya mrefu, kuomba maombi marefu. Tujifunze wakati unaomba maombi marefu, na kwambia dada, upende usipopenda, upende usipopenda, upende usipopenda, Mungu atakuonekania. Utapata kitu kipya ndani yako wakati una spend time. Unasema leo sitalala, leo sitalala, nitakesha mpaka asubuhi, nitakesha mpaka asubuhi. Dada, ingia mshambre yako, funga mulango, kamata Bible yako. Batu banalala, wewe uko kumaombi. Batu banalala uko mumaombi mpaka asubuhi, unakesha. Kesho tena unakesha, kesho yake tena unakesha, kesho yake tena unakesha, kesho yake tena unakesha. Anasema ye peke ndani na neno la Mungu, anasema kila atakayenitafuta kwa bidii atanipata. Ye peke anasema mwenye ananitafuta na moyo wake wote atanipata. Dada, ulishamtafuta Mungu na moyo wako wote, juu uanze complain, aseme Mungu, mwe Mungu anionekanie, Mungu asemake. Mungu anasemaka. Njoo maana batu biko banabisha, aseme Mungu asemake. Mungu anasema kwa bale bake benye ni barafiki yake, bale banakuwa bana spend muda mrefu. Dada, kamata muda mrefu, saa 6, saa 7 uko naomba, unapiga magoti 30 minutes. Unasoma neno la Mungu 30 minutes, unaimba 30 minutes, unasoma neno la Mungu 30 minutes, unasimama unaomba 30 minutes, unakamata ingine 30 minutes unasoma neno la Mungu. Kamata kitabu cha wokovu, imba, imba nyimbo za unayua. Simama, ukichoka kusimama unaikala, ukichoka kusimama unapiga magoti mpaka butakucha asubuhi.
Mpaka utakuja asubuhi, unalamuka asubuhi, unalamuka asubuhi, unakuwa mtu mwingine, unakuwa na fire fire fire. Hautakuwa mtu wa kawaida, kwa maana ulifanya vitu vyenye viko vya kawaida. Batu wanalala, lakini wewe ulifanya vyenye viko vya kawaida, na hautakuwa mtu wa kawaida. Ukitafuta vitu vya ajabu utafanya wewe peke na wewe vya ajabu. Ukitafuta vitu vikubwa utafanya vitu vyenye viko vya kawaida. Haleluya. Ukitafuta usikuwe mtu wa kawaida. Fanya vitu vyenye viko vya kawaida. Kulala usiku batu wote ni kawaida, lakini we kamata usiku wako ugeuze mchana, unafanya vitu vyenye viko vya kawaida, na wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Aseme Musa, wakati Musa alipanda kumulima, alipanda kule kumulima kuangalia wana kuongea na Mungu, akafanya kule kama ni siku 40, akafunga mafungo ya bila kula bila kunywa, akakuwa kule kumulima. Bale batu ba Israeli, bale batu balikuwa kule chini kumulima. Kumbuka sasa Musa akapanda kumulima kwenda kuongea na Mungu. Alikamata siku ngapi? Wakati yenye Musa alirudia, wakati Musa alirudia, aseme Musa wakati alirudia, bale watu wakasema wakamuona Musa anangara kumacho, aseme anangara na shine, aseme ana shine. Ukitoka mwele maombi utashine. Sura yako itangara, macho yako yatakuwa moto. Ukikutanana na mchawi anaona moto, anasema no, ule mama ni mchawi, ule mama ni mulozi. Haiko bulozi, hawakukuona na bulozi, waliona moto katikati yako. Dada, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Ukigeuza usiku kwa mchana, hautakuwa mtu wa kawaida. Lakini wewe unapenda vitu vya kawaida, unapenda maombi ya kawaida, kuombaomba tu nalala, utakuwa wa kawaida. Lakini kama unataka usikuwe wa kawaida, mukartier batasema ule mama sio wa kawaida, ule fille haiko wa kawaida, ule garçon haiko ya kawaida. Juu ya nini unafanyaka vitu vyenye viko vya kawaida? Ana ukifanya vya kawaida utawekea wa kawaida. Maombi ya kukesha, watu wanalala, wewe unalamuka, unafanya vitu vyenye viko vya kawaida. Nakwambia utatoka mule, utatoka mule mwa ile busubuhi una shine, utatoka mule macho yako yanajaa moto, macho yako yatakuwa moto. Wewe hautaviona, mebalozi ndio wataanza kukwambia ule dada ni mulozi. Balishaona moto, banakuwa banakukimbia. Presence yako watu waikale karibu yako. Oh, mie watu waikale karibu yangu, abaikale karibu yako juu wanajifeel uko na kitu ndani mwako. Watu watakukimbia juu hauko wa kawaida. Lakini tunakula kawaida, tunalala kawaida, tunaomba kawaida, tunafanya vitu vyote kawaida. Kisha unataka uwe mtu usipokuwa wa kawaida. Haitawezekana. Tujifunze kuomba maombi ya kukesha. Mungu awabariki sana. Maombi ya kukesha inafanyika mtu anakuwa mvumilivu. Kumbuka kuomba paka asubuhi habiko vitu vya easy. Habiko vya easy watoto yetu. Sasa na gisi habiko vya easy. Ukiviweza tu, ukiviweza unakuwa kesha mpaka asubuhi dada. Si zere. Si zere unaomba, unaanza kama ni saa 2 ya asubuhi magharibi. Saa 3 ya usiku unaingia mshambre, unatoka mule si zere. Dada, utakuwa wa kawaida? Hautakuwa wa kawaida. Ikwe tabia yako ile inakufanya kuwa tena mvumilivu. Juu hauwezi mtumikia Mungu kama hautakuwa mvumilivu. Unapasha kuwa na ile maombi ya kuomba vile inakufanyia unakuwa mtu wa kuelewa kila kitu. Juu unakuwa tena mtu, hauko mtu wa kawaida. Jifunze, kamata experience yenyewe iko nakupatia mtoto wa Mungu. Utanambia, utasema Mama Liliane, unasema maneno ya kweli. Msikuwe batu tu wa kusikia, muwe batu wa kutenda. Njoo gisi neno la Mungu linasema. Mungu awabariki sana. Tabia ya maombi, ukuwe na ile tabia, iwe tabia yako. Utakuwa mtu mwingine. Dada, huyu Roho Mtakatifu huyu hautamkosa, utakuwa naye. Haiko mwendre. Kulala macho. Hapana maombi ya kawaida tu ya asubuhi, watu wote wanaomba safa. Wewe fanya gisi vyenye watu wanafanyaka vya kawaida, wewe vifanye vyenye visikuwa vya kawaida. Utakuwa mtu mwenye uko wa kawaida. Hauta jua nini pika anasema kila mwenye atanitafuta kwa bidii ataniona. Kisha ukose kumuona, utamuona. Utamuona. Fanya kwanza mwezi mzima huko unafanya vile. So, kuna kesha, omba unakesha mwezi mzima, utanipigia simu, utaniambia mama, mama aliniona. Mungu ni wajabu, wenye niliona. Benye niliona ulisema kweli. Pima, msiko watu wa kusikia sikia tu. No. Amen, amen. Maombi ya kukesha. Maombi ya kukesha ni mazuri sana. Amen, amen. Unasikia watu wanasema aseme Mungu, aseme aye, aseme Mungu asifiwe.
Unasikia midomo ya watu na watu wengi wanamwamini Yesu, batu wengi wanaamini neno la Mungu, batu wengi wanamwamini. Unasema batu wengi, oh, tunaenda kukanisa, bali watu wanaenda kukanisa wanamwamini Yesu. Nani mwenye hamwamini Yesu? Sie bote tunamwamini Yesu. Inakuwa Bwana Yesu asifiwe kumidomo tu. Amen, amen. Aseme tunafanya nini? Tunamwamini Yesu, tunamwamini Mungu kama iko, tunaamini batu bote banamwamini, lakini batu abamutii. Ndio maana batu wote wanakuwa niko Mkristo, niko Mkristo. Ndiyo uko Mkristo. Unamwamini Yesu? Yes, mimi namwamini Yesu. Unamwamini Yesu? Mimi namwamini Yesu. Unamwamini Yesu? Mimi namwamini Yesu. Lakini unamwamini lakini haumutii. Kuko kuamini na kutii. Unamwamini Yesu kama ni Mungu, lakini haumutii. Kuko vitu viwili. Ndio gisi dunia leo inakuwa. Batu kwenda kwa makanisa juu bana kama Mungu anakuwaka. Me habamutii. Banamusema kumilomo tu, me habati maandiko, habatende sawa sawa na maandiko. Lakini ukimuuliza atakwambia ndio mimi namwamini Yesu. Ndio kisi wanasema mimi namwamini Yesu. Banamwamini lakini sio kumutii. Amen, amen. Utaona mtu analala. Mimi niko naenda kwa mafundisho, mimi naanza enda namaliza. Nisema leo sitakawia. Ya leo ilikuwa ni mashauri tu. Utaona mtu anasema hivi, aseme batu ba mingi balilota, ba mingi banalota mambo ya unyakuo, batu bengi banalota mambo, banalala banalota vitu vya mubaya. Unalota biko nakukimbiza, unalota unakufa, unalota maimbo haiko inakukula, unalota unaona manyoka, unalota biko wanakukimbiza na mipanga, unalota mambo mengi huku unalota. Na sasa unalota bila ya mubaya, unashituka musingizi. Yo Mungu we, Mungu we ni ndoto. Mungu sifiwe Baba, ni ndoto. Mungu wangu afadhali Baba, asante, ilikuwa ndoto Baba. Mara ngapi ulishalota unasema asante Bwana, ilikuwa ni ndoto? Mara ngapi? Mara ngapi ulishalota unalamuka busubuhi unasema asante Bwana, kumbe ilikuwa ni ndoto. Mie wao ingelikuwa ni vya kweli, ningelikuwa wa nani? Unaona? Unakeshituka unasema merci juu yenye uliona mundoto. Mara ngapi ulishashituka unaulota mubaya, kisha busubuhi unakia kutana unalamuka unasema afadhali kumbe ni ndoto. Mungu asifiwe, mimi nalamuka. Ni mara ngapi ishakufikia? Ngoja nikwambie sasa, nikupatie news ya mpya. Siku yenye inakuya, siku inakuya, hautashituka tena ni ndoto, itakuwa ya kweli. Hii siku yenye inakuya hapa haitakuwa tena ndoto, itakuwa kweli. Leo ngano unasema ni ndoto. Sasa kesho inakuya hautasema tena ni ndoto, itakuwa reality. Benye utaona binakufikia haitakuwa tena ndoto, itakuwa kweli. Meleo uko nasema merci Mungu, merci Mungu, ilikuwa ni ndoto Baba, ningelikuwa wanani mie, nilikuwa wanani. Hey! Siku inakuya haitakuwa ndoto, itakuwa kweli. Kuwa tayari, tumutafute Mungu. Ima ndoto tu tunalota busubuhi tunasema ilikuwa ndoto, ndoto zitakuwa kuya kweli. Siku inakuya ndoto itakuwa kweli. Mungu ababariki sana watoto ya Mungu, ababariki. Nilitaka kusema ingine neno ingine nilitaka kusema ya batu benye balishaka fanya mema. Nilikwambia leo sita ahubiri, leo ni mashauri tu. Na mimi namaliza leo, mimi nashauri na mwa mashauri yote usikose hata kitu kimoya kitakusaidia. Mwa mashauri aseme mtoto wa mtu anasikiliaka mfujo. Wakati tuko tunatoa maneno 100, mimi nasema maneno 1000, usikose hata neno moya enye utakamata itakusaidia mwa maneno yote. Sikia ingine shauri. Sikia ingine shauri. Sikia ingine shauri mtoto wangu. Sikia ingine shauri. Amen, amen. Ninataka kusema kwa mama, kwa baba, kwa watoto wote, ingine shauri nataka kusema ni hii. Ni hii watoto ya Mungu. Neno la Mungu linasema ndani ya kitabu, inasema hivi, aseme kama mu maisha yako ulishakapima kuomba. Sikia niwaambie watoto ya Mungu. Saa ingine leo ndio siku yetu ya mwisho. Saa ingine Yesu atakuya usiku. Saa ingine utakufa leo. Mkuwe mnakamata maneno serious. Mkuwe mnavikamata mnavitenda. Musiko bakusikia tu. Neno la Mungu linasema musiko bakusikia tu, muwe bakutenda. Sikia. Anasema hivi, kama ulishakapima mu maisha yako kuomba, kama ulishakapima mu maisha yako kufunga macho hivi ukaomba, ukamwambia Baba niko hapa, kisha ukaomba, ukamjua Mungu kama ana existe, ukaomba, ukapima kuomba mu maisha yako, kisha ukaacha.
Kisha ukaacha kuomba, unafanya zambi. Kama ulishakapima kuomba kila kitu chochote, ukaomba kisha ukasema ah, siombake tena, nikaviacha, jua utahukumiwa jua hiyo, unafanya zambi. Hautamuona Mungu, utatoa hesabu, kwa maana ulishakapima kuomba ukaacha. Ya kwanza hiyo. Ya pili, aseme hivi, kama kuko kazi yoyote ya Mungu ulipima kufanya mukanisa, ulikuwa unakoropa mukanisa, ulikuwa unafanya ulikuwa unakoropa mukanisa, kuko vitu ulikuwa unatoa mukanisa ukaviacha, ukaacha kufanya ile kazi ya Mungu, ile kazi ya Mungu yoyote ile enyewe ulikuwa unafanya ya Mungu, kisha ukaacha, ukakuwa na maisha yako ingine ya kawaida, utatoa hesabu. Utamkosa Mungu kama hauta repent. Kama hauta repent, kama hautatubu, utamkosa Mungu kwa ile kazi ulikuwa unafanya kukanisa ukaiacha. Kazi yoyote ulikuwa unafanya mule mukanisa, ulikuwa shemasi, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa unakoropa mukanisa, ulikuwa unafanya cleaner, ulikuwa unafanya kazi fulani mukanisa, ukaiachaka, ukachukua mtu wa dunia, jua utatoa hesabu. Ulikuwa mama muombaji, ulikuwa mama muombaji, ukaacha uombake tena, unatoa hesabu, unafanya zambi, utaenda jehanamu. Amen, amen. Kuko siku ulikamata batoto yako munyumba, ukakamata batoto mukie tuombe. Mlikuwa mnafanyaka kila samedi wala kila vendredi, mnaingia munyumba munaomba, munaomba na batoto, munaomba, munaomba. Kisha mlikuwa mnafanya ile priere, mais amuifanyake tena. Mama auptiake tena batoto mu priere, ulishaka sababu kaacha. Unafanya zambi, utaenda jehanamu. Yesu akikuya hautanyakuliwa, utajitetea kwa damu. Juu ya nini ulikuwa unaifanya ukaiacha? Hautapanda, utabakia. Niko nahesabia vitu venye batu walikuwa wanafanya. Kazi yoyote ulikuwa unafanya, kazi yoyote ulikuwa unaanzisha kufanya ukaiacha. Ulikuwa unaweza, ulikuwa unasaidia batu fulani, ulikuwa unaenda kwa hospitali kuombea batu, ulikuwa unasaidia mayatima, ulikuwa unasaidia wajane, ukaacha, utatoa hesabu. Mwenye alikutuma uifanye kisha uiache, ni afadhali mwenye kuifanyaka, afadhali mwenye yapimaka kufanya. Ule anaweza kujua kisa atamwambia Mungu, wewe mwenyewe ulikuwa unapima kufanya ile kazi, ukasabote, ukaacha, ukabiacha katikati, haukubimaliziaka, ukasabote, utatoa hesabu. Ulilaga watu vitu fulani, ukasema ndawafanyia hivi, bila vitu hakuvifanyaka, utatoa hesabu. Unyakuo kikuya leo hautaenda, utabakia. Anasema hivi, kazi yoyote enyewe ulikuwa unafanyaka, ulikuwa unajua kutenda mema, ulikuwa unajua, ulikuwa na mtu wa roho mzuri, ulikuwa mtu wa kusaidia batu, ulikuwa unapenda kufanya mema kubatu, lakini ile mema hauifanyake tena, unasema batu habana shukurani. Bale batu hata unabasaidia bakwake wanapiga merci. Batu habana shukurani. Batu nikiwafanyia mazuri wananirudishia mabaya. Mimi nikiwafanyia mazuri wananirudishia mabaya. Kila siku nikifanya mazuri batu wananirudishia mabaya. Juu ya nini mimi batu wananirudishia mabaya? Juu ya nini mimi nikifanya hivi batu wananirudishia mabaya? Weye ile mema ulikuwa unafanya unafika unaiacha, aseme batu wanakurudishia mabaya. Orke neno la Mungu linasema tenda wema wende zako. Tenda wema wende zako. Tenda wema wende zako. Wewe unataka merci. Unataka batu wenye ulisaidia bakupatie merci. Bakikupatia merci, ukingoya merci, ujue kama ulishalipiwa. Orke haupashe kungoa merci, Mungu ndio atakulipa. Haupashe kungoa mtu akwambie merci. Na kisha ukafika unaacha kufanya mema. Ulikuwa unajua kufanya mema. Kisha weye unakatala kufanya mema. Tutasoma neno la Mungu. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu. Tutasoma kitabu cha Waibrania, kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo 4. Tutasoma kitabu cha Yakobo 4. 4 mstari wa 13 mpaka 17. Amen, amen. Tutasoma kwa jina la Yesu. Sijue kama niisome tu hapa mkitabu. Inasema hivi, basi aseme basi ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni zambi. Haleluya. Munasikia? Soma kitabu cha Yakobo. Haleluya. Ngoja nisome tu hapa juu nilikuwa nishaandika pale, ngoja nisome. Yakobo ngapi? Yakobo 4. Yakobo 4. Yakobo 4 mstari wa 13 tutasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi. Aseme haya basi. Hii ni Yakobo. Yes.
Amen, amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi, aseme ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha uto wake. Ya. Hapana, lakini banduku, mbona mimi nakuwa sana nasoma mubaya? Ndio. Ngoja nisomee hapa kwenye ilikuwa niliandikia. Inasema hivi, aseme basi yeye ajuae kutenda mema wala asiatendi, kwake huyo ni zambi. Na waza nilishabambia hii maneno yote hapa, naambia wewe mwenye ulikuwa unajua kufanya mema, hauifanyake tena. Ulikuwa unajua kuomba, hauombaki tena. Ulikuwa unajua kusaidia mayatima, lakini hausaidiake mayatima tena. Unasaidia wajane au wasaidiake tena. Kusaidia, ulikuwa unasaidia familia yako ukaacha. Ulikuwa unafanya kazi kukanisa, kazi fulani ukaacha. Ulikuwa unatoa sadaka mkanisa, autowake tena sadaka. Ulikuwa unatoa cha kumi ukaacha. Kazi yote yenye ulikuwa unafanya, mema yote ulikuwa unafanya ukaiacha. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo, inasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala asiyatendi, kwake huyo ni zambi. Munasikia kisimi binasemekana pale? Ni zambi. Karibu mjakazi wa Bwana Salima, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ni zambi. Ulikuwa unajua kufanya mema, mea ufanyake bugumu kwanza kutoa franga. Asa batu wengi banasema banamupenda Mungu, lakini habapendi kumupenda na mali yao. Habapendi kumupenda na mali. Batu ni bagumu. Huko naona mtumishi wa Mungu mzima, mtumishi wa Mungu mzima, uko mgumu, uko na roho mbaya. Mtumishi wa Mungu franga yako haionekanake. Ukipata ka 10 dolari kako hakawezi toka. Ukipata ka 5 dolari kako hakawezi toka kusaidia watu wengine. Uko unatumika nini? Maana alisema tumutumikie kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa mali yetu yote. Lakini mtumishi wa Mungu kazi ya kabwabwa tu kuongea, anahubiri. Mukifika fasi ya franga, he, usiguse pale. Uko mtumishi gani wewe? Uko mtumishi gani? Unamtumikia Mungu kunini? Unamtumikia Mungu kunini kwenye hautamtumikia na mali yako? Unamtumikia tu, lakini haumtumikie na vyako vyote. Njoo ile anasema pale, aseme wewe mwenye unajua kutenda mema, unajua kutenda mema, kisha kama hautaitenda unafanya zambi. Mnasikia hii mazambi yote? Hii mazambi yote yenye iko hapa. Mnaisikia, mtaipona? Sijui kama mtaipona. Sijui kama mtapona hii mazambi yote iko hapa. Haruno. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa hii neno nilikuwa nasema juu ya kutenda mema. Tujifunze kutenda mema wa mama, tujifunze kumtumikia Mungu na mali yetu. Mungu awabariki sana. Utasoma tena kitabu cha Yakobo. Yakobo 1:22 inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yakobo 1:22 ndio inasema vile, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Aseme msikwe batu bakusikia tu, mkwe na batu bakutenda. Kazi ya batu leo balisha kuwa ni bakusikia tu mafundisho, me batu habatendi, batu habatendi. Aseme ninamwamini Yesu, lakini munakatala kumutii amri zake, munakatala kuzikamata. Mutatoa hesabu. Tukisoma kitabu cha Waibrania, tutasoma kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 5 inasema, mwanangu usiadharau marudia ya Bwana. Wakati biko wanakuonya mtoto wa Mungu, sikiliza. Hapana kukatala. Mungu anasema baki kukuonya, sikia. Me batu leo kuna bambia mwache hiki. Batu wanakuchukia, sa vile si bamoya hapa. Sie tulishakuwa ba enemy ba dunia mzima. Sa vile sie hapa kisi mnatuona tulishakuwa ba enemy dunia mzima. Batu wote habatupendi. Njoo nilikuwa naambia kazi ya Mungu iko nguvu sana. Ukikuwa na kazi ya Mungu utapoteza vitu mingi, utapoteza bandugu, utapoteza marafiki, utapoteza vitu vyako vyote vya lazima juu ya kumtumikia Mungu. Utapoteza watoto yako watakukatala, bwana yako atakukatala, bibi yako atakukatala, kukanisa watumishi ya Mungu watakukatala, baamini batakukatala juu ya nini? Ya hii msalaba yenye tulishabeba. Kumtumikia Mungu ni hatari sana.
Ukianza kumtumikia Mungu, jitayarishe kupoteza vitu vyako vyote. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Ni kupoteza, utapoteza vitu vyote. Batu abatakupenda. Batu abatakupenda hata unafanya nini. Ukianza tu kumtumikia Mungu, dunia haitakupenda. Njoo gisi batu wanaanza kutuona tuko masumu, tuko maenemi, batu abatutaki hata kutusikia. Juu ya nini? Juu ya hii neno yenye iko mwa kitabu. Utasoma katika kitabu cha nani? Yohana, waraka wa Yohana 1. Waraka wa Yohana 1 inasema hivi: kwa sababu hii ulimwengu haumtambui, hauwatambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Nasikia waraka wa Yohana 3 inasema hivi, 1 mstari wa 3 3:1 inasema hivi: kwa sababu hii ulimwengu hauwatambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Aseme ulimwengu haitawatambua kwa maana haikumtambua Mwokozi wenu, mweye haitawatambua. Ndio kisa anasema hatuwezi kutambulika na dunia, hamutaeleweka, dunia haitakuelewa. Maana sie tuko watumishi ya Mungu, tunapenda tujitetee, tunapenda dunia ituelewe, tujitie tu inielewe, nielewe, nielewe. Ndio maana Mungu anakatala maneno ya mabishano. Hamwezi ikala mko mnabishana neno la Mungu. Batu wanaikalaka mko munaongozana, mko mnafundisha, kufundishana. Meleo maneno ya Mungu inakuwa ubishi. Batumishi ya Mungu wanakuwa wanasema wewe njoo unayua, huyu hayo kuhubiri, huyu njoo anaya kuhubiri, huyu njoo anaya mavesi, huyu njoo anaya neno la Mungu. Batu wanakuwa wanabishana. Batu wanakuwa mie njoo mimi nayua, mie njoo mimi nayua. Mungu hapendi vile vitu vya kubishana. Anataka tuongozane, anataka tushauriane, sio kupigana, sio kuzarawana. Mnakuwa na madharau na makiburi, batu wanatoka pale banaanza gombana. Batu hawapendane tena juu ya neno la Mungu. Na ni banani? Batumishi ya Mungu njoo biko wanajiita tuko batumishi ya Mungu, mekia kubakutana habapendane, bwivu, roho mubaya, manake ubishi. Ule njoo anayua, wewe uko nani wewe? Wewe njoo Mungu alikufanyia hivi, wewe tu njoo unaonaka, wewe tu njoo unatabiriaka, wewe tu njoo uko hivi na hivi. Manake mtumishi kwa mtumishi biko wanapigana, biko wanachukiana, njoo anakia kusikia wanaanza kufanya ubishi. Pala kufika kumtandao ambie watoto ya Mungu mwache zambi, Yesu anakuya, tujitakase ndani na nje. Lakini unakia kusikia anakuya tu kumahubiri kuleta tu mabitu vya kukokotana. Ule pastor aye kuhubiri, ule mama aye kufundisha, ule njoo anayua hivi. Njoo bile vitasaidia watoto ya Mungu nini? Bile venye unaleta kumtandao ya mabishano vitasaidia watoto ya Mungu nini? Vitatusaidia nini? Bile vitu vitatusaidia nini wakati unakia kumtandao kusema tu mabishano, ule njoo anayua, ule ayue, na huko mtumishi wa Mungu? Bile vitu vitatusaidia nini? Vitasaidia watoto ya Mungu nini? Kuya hapa kumtandao hakuna vya kunyani hapa. Hapa tunakuya hapa ni mtoto wa Mungu, fanya utakaso wa ndani na nje. Tubu dhambi zako. Yesu anakuya. Point ni maneno tatu tu njo inabakia kusiku za mwisho. Hatuna mahistoire hapa, hakuna mahubiri tena ya mahistoire, ni utakaso tu, utakaso tu. Bila utakaso hakuna mtu atamuona Mungu. Mungu awabariki sana. Bila utakaso hakuna mtu atamuona Mungu. Tutasoma kitabu cha waraka wa Yohana 2:15 inasema hivi, aseme musiipende dunia, musiipende dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ukipenda dunia, ukipenda mambo ya dunia na bebiko mudunia, anasema upendo wa Mungu hauwezi kuwa ndani mwako. Mtu mwenye kuna upendo na Mungu ni mwenye alishaacha vitu vyote. Mtu mwenye anampenda Mungu ni ule mwenye alishakubali kupoteza barafiki, kupoteza wazazi, kupoteza vitu vyake vya lazima vyote anavipoteza juu ya msalaba. Mungu anasema ule mtu ananipenda, ule mtu ananipenda, ananipenda, ananipenda. Wakati hauyakubali kupoteza, usiseme unampenda Mungu. Hauyakubali kutukaniwa na dunia mzima. Hauyakubali watu wakwambia huyu mama haeleweke. Mama, mbona tukuelewe? Mbona unafanana hivi? Mbona unakuwa hivi? Yes, hamutanielewa. Hamutanielewa kwa maana siko wa kawaida. Kwa maana nimekubali kuacha yote. Nimekubali kuacha yote juu ya msalaba. Hamutanielewa. Neno la Mungu linasema hapa, aseme hivi, hamutatambulika kwa maana mie hawakunitambua. Haleluya. Aseme kwa maana mie hawakunitambua na mwaya hawatapatambua. Dunia haitakuelewa. Dunia haikumuelewa Mwokozi wako. Dunia haikumuelewa Yesu. Sasa wewe mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, unataka dunia ikuelewe? Dunia haitakuelewa kwa maana hauko wa kawaida. Hauko wa Wa kawaida. Upendo wa Mungu unajaa ndani mwako, hauwezi kuwa wa kawaida. Batu wa kawaida ni wale wenye wanapenda dunia, wale ni watu wa kawaida tu, ni watu wa kawaida. Ukifanya vitu vyenye viko vya kawaida, na wewe utakuwa hautakuwa wa kawaida. Njo gisi nilisema mbele, hautakuwa mtu wa kawaida. Batu unapita wanakusema, ukiingia mkampani wanakusema, ona ule mbona hatufanani? Yes, kwa maana hauko wa kawaida. Hauko wa kawaida. Hata kwa makazi kwenye tunaenda, bakituona banasema hatuko wa kawaida. Ukienda kila fasi banakuona huyu mtu ni nani huyu, hauko wa kawaida. Barafiki yako banakuona wewe uko aye, unafanana aye, hauko wa kawaida, kwa maana ulishafanya vitu vyenye haviko vya kawaida. Ukiona mtu iko tu sawa sawa tu na watu wengine, ujue kama ule mtu hakuna kenye alishafanya. Mpaka wakati wanaanza kukuchonga kidole, maana kuko something ishaonekana ndani mwako. Wakati wanaanza kukuchonga kidole, ona gisa alishakuwa, ona gisa alishakafanana, alishafanana mzee, alishajifanana villageois, alishafanana hivi. Yes, mafuta pale unakuwa na mafuta, unakuwa na mafuta, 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 mafuta. Wakati ameanza kukwambia vile, maana yake ujue kama huyakuwa na kitu. Batu banasemaka mtu kukitu kenye banamuona hako, habawezi kukuona, habawezi kukusema hako kitu juu banakuona uko wa kawaida, unabafanana, batakuona ni kawaida tu, sie bote tunafanana. Lakini wakati hautabafanana, aseme wanakuona hauko wa kawaida. Dada, usirudi nyuma. Mtoto wangu, usirudi nyuma. Mtumishi wa Mungu, usirudi nyuma. Hauko mtu wa kawaida. Mama yangu, usirudi nyuma. Songa mbele, songa mbele. Hauko wa kawaida, hauko wa kawaida. Aseme dunia haitakuelewa kwa maana haikumuelewa Mwokozi wako. Hauko wa kawaida. Hapana kuogopa. Batakuita huko mzee, batakuita upendeze tena, haupakale tena tilo, hautie tena meshe, hautie tena kabelo, hauvale pantalo. Banaanza kukuona maana hauko wa kawaida, hauko wa kawaida, hauko wa kawaida. Ukifika kwa ofisi bakuone hauko wa kawaida. Huyu naye anatokea wapi? Yes, siko wa kawaida. Huyu naye anatokea wapi? Mbona unaonekana ni mshenzi? Yes, niko mshenzi juu siko wa kawaida. Mbona yeye anafanana mzee na ni mtoto mdogo? Yes, siko wa kawaida, maana nimeona ile njia nyembamba, njia yenye kusonga, njia yenye kusonga, njia nyembamba. Nilishaona ile njia. Aseme na wenye wanaiona ni wachache. Aseme ni wachache wenye wanaona ile njia. Dada, umeona ile njia? Umeona ile njia? Ile njia umeiona? Ile njia nyembamba unaiona? Anasema ni wachache. Yesu wangu anasema ni wadogo. Anasema ni wadogo. Dada, uko mwa wale wadogo? Unajulikana na Mungu? Uko mwa wale wadogo, mama yangu? Jiulize. Sikia gisa anasema kitabu cha Ufunuo. Sikia gisa anasema kitabu cha Ufunuo 19:9. Anasema nini? Aseme heri walioandikwa karamuni ya harusi ya mwana kondoo. Haleluya, asante Bwana. Aseme ni heri, ni heri, ndio anasema. Aseme heri walioandikwa karamuni, karamu ya harusi. Heri walioandikwa, benye waliandikwa katika kile kitabu cha uzima. Aseme ni heri kwa maana wameandikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Dada, uko bibi harusi, balisha kuandika. Balisha kuandika. Balisha kuandika kwa ile harusi, kwa ile fete yenye inakuya, haleluya. Kwa ile fete yenye inakuya, haleluya. Kwa ile fete inakuya, haleluya. Bibi harusi uko wapi? Bibi harusi uko wapi? Bibi harusi uko wapi? Wewe mko unachongewa vidole. Wewe biko nakwambia aseme ungali mtoto mdogo unakatala kusuka. Ungali mtoto mdogo unakatala kuvala pantalo. Ungali mtoto mdogo unajifanya mzee. Yes, yes. Ndaenda kuwa jeune wa bajene. Wewe vala uonekane jeune. Siku inakuya. Siku inakuya utatoa hesabu. Siku inakuya. Siku inakuya utakuwa jeune. Kuko kwenye utaenda kuwa jeune kwenye hautakufaka tena. Kule kwenye kunakuya kule utaenda kuwa jeune kule. Hautakufaka tena. Leo unakatala kuwa mzee, unapenda ujifanye jeune. Kuko fasi kwenye utaenda, utatafuta kwa mzee, haitawezekana tena. Aseme kule kuzimu kule batu biko wanahubiri. Batu wenye biko kuzimu balishaanza prêcher, hakukuwa na ubiri hapa. Lakini sasa alikufa naonekana kule kuzimu biko wanahubiri. Batu walishaanza ubiri na habana tena kusikia mahubiri. Batu wanakuwa wanalomba Mungu nipatie second chance, nirudishe kudunia, unipe tu 30 minutes papa, nitakutumikia dunia mzima itajua jina lako, nitakutumikia dunia mzima itakujua papa, dunia mzima itakujua papa, nipe second chance. Aseme ukishaenda kule hakuna kurudia tena. Ukienda kule Yesu hawezi kukutoa tena kule, unabakia kule. Sasa njoo kumwambia Mungu nipe second chance. Magharibi ya leo dada, mwambie Mungu nipe second chance.
Mwambie nipe second chance, lakini ukishakufa bya second chance habiko tena. Bana kwenye biko kuzimu sai biko banalomba bahati ya mwisho. Baba, nipe hata bahati ya mwisho, papa, nipe bahati ya mwisho nirudie nihubiri. Lakini hakuna siku alihubiri, hakuna siku alisikia mafundisho ya Mungu, hakuna siku alisikia mahubiri, hakuna siku alitega sikio yake asikie neno la Mungu. Lakini kule kuzimu alishaanza kupreshe. Kule kuzimu anapreshe nani? Iko anahubiria nani? Kule kuzimu anaanza lomba Mungu nipatie bahati ingine, dakika tu 30 papa, dakika moya tu papa, nirudishe kule, nirudishe kule. Haitawezekana tena, inaisha. Sai njo wakati wa kumwambia Mungu nipatie ingine dakika 30 papa, nikutumikie, niombe msamaha Baba, nipe second chance, nilishafanya zambi sana, nilishafanya mazambi zinapita papa. Sasa papa nipatie second chance, nitubu. Sai njo wakati wa kuambia Mungu nipatie bahati nyingine. Lakini ukiona unanyoroka, finish, inaisha kule, utakuwa mtakatifu. Banakwambia leo kuwa mtakatifu, unakatala. Kuwa mtakatifu, unakatala. Utakuwa mtakatifu siku inakuya. Kule batu watakuwa hivi, mtakuwa watakatifu. Leo biko nakwambia kuwa mtakatifu, ngali unaona matala, unaona magari, unaona manyumba. Nani akuwe mtakatifu? Vitu ya mashenzi vile, vitu ya kupita na wakati. Siku inakuya juu yako, utatoa hesabu. Tutasoma kitabu cha Ufunuo 13, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye Oh, Yesu tuwezeshe Bwana, bila wewe hatutaweza. Tutie nguvu Bwana, tunakuhitaji Bwana. Ulisema tukutafute wewe na nguvu zako Baba, tunakuhitaji, tuwezeshe. Ninasoma tena, ninarudilia amo. Anasema hivi, aseme na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Batoto yetu mnasikia? Mama, acha ambiance. Siku inakukuia ya mubaya. Siku yenye utalia hautaona kukupanguza. Unataka kuwaka, utawaka, utawaka, hautaona mtu atakuzimisha. Utawaka, utalia mpaka kinywa kitafika huku huku, utalalamika mpaka hautaona mtu atakuzimisha ile moto. Ungali unaona tu dunia, vitu vya ubatili vya kupita, unasabu kwenye roho yako italala. Dada, acha kuwa busy na maisha. Yesu anakuya, utaregrete, muda umeisha. Angalia kisi dunia inaanguka, angalia machafuko gisi inaenea mudunia. Batu hawaogope tena zambi, batu wanaanza fanya zambi wazi wazi, batu wanakuwa banyama, batu wanakuwa bilulu. Hata Sodoma na Gomora haikufika mwa ile niveau, lakini dunia ya leo inapita Sodoma na Gomora. Batu wanachanganyikiwa, batu wanamkatala Yesu, batu wanamsahau Yesu. Sikia gisi anasema hapa, bandugu yangu, aseme hivi, na watu wote wakaao juu ya nchi aseme watamsujudia kila ambaye yeye jina, aseme jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Dada, jina lako, ole wako, ole wako kama jina lako halikuandika katika kitabu cha uzima. Ni muda, hii ni muda wa kujiandikisha, ni muda wa kujiandikisha. Amen, amen. Tutasoma kitabu cha Sefania. Mungu awabariki sana. Tutasoma kitabu cha Sefania. Ngoja tuende mbio mbio tumalize. Mimi namaliza, watoto ya Mungu. Samu ya leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Huku unacheza, unavunja mfupa, unakula, unabrai, unavala, unajiona wewe njoo wewe. Siku inakuya mbaya sana. Na saa moya, saa moya, saa moya hautamuona hata Yesu kumacho hivi. Utaishia huko huko, utakufa na Yesu hayakuya. Batu walisha kufa, balipigwa masasi biko mushope kuemea tu. Batu walienda kuemea bakabapiga masasi, habakuwa banajua kama watakufa. Habakuwa banajua kama watakufa. Tutasoma kitabu cha Sefania. Tutasoma kitabu cha Sefania 6 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu 6 mstari wa kwanza. Neno la Bwana Sefania 6. Amen, amen, batoto yetu. Hii Sefania ifike musita. Niliandika mbaya wala?
Sefania ifike musita, Sefania inaishia mutatu. Amen, amen. Haiko hapa, ngoja nione. Nasoma kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Nasema hivi, ni 6. Ni moya. Ni moya mstari wa 6. Nilikuwa niliandika mubaya, njoo maana inanichanganya, niliandika mubaya. Ni 6, Sefania 1:6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi. Inasema hivi. Na hao waliorudi, aseme na hao waliorudi nyuma na kuacha kumtafuta Bwana, na hao wasiomtafuta Bwana wala kumuuliza. Hey. Hey, Yesu tuwezeshe. Sikia, anasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi: na hao warudi nyuma, hao waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana. Bale bote benye balirudia nyuma. Wewe mwenye ulikuwa unajua kufanya mema unashindwa kufanya mema. Wewe mwenye ulikuwa unakuwa unaomba hauombake tena. Kukanisa ulikuwa unaingiaka hauingiake kukanisa tena. Ulikuwa unajua kufanya kazi ya Mungu haufanyake kazi ya Mungu tena. Ulikuwa unajua kumtafuta Mungu, unafanya priere, unaomba, unafanya mafungo ya kuomba, unaomba Mungu, unajitoa kufanya evangelisation, unachangia neno, unagabula neno na wenzako, unahubiri, unafanya nini? Kazi yoyote ile ya Mungu ulikuwa unafanya ukaiacha. Ukaiacha. Sikia gisi anasema, na hao aseme, na hao waliorudi nyuma na kuacha kumtafuta Bwana. Mwewe mliacha kumtafuta Bwana. Kila mwenye aliacha kumtafuta Bwana, ulikuwa unamtafutaka Bwana lakini haumtafutake tena. Sikia anaendelea, aseme na hao wamtafuta, aseme na hao wasiomtafuta Bwana na wala kumuulizia. Kuko batu wengine manake ebo habamuulizake na Mungu, habapendake kwanza wasikie hata maneno ya Mungu mu masikio yabo, habaulizake kama Mungu ana existe wala existe. Ebo maana ni bapagani, bapagani ba originali, make bapagani pagani, make sijui ndabaita aye. Ndio kisi Biblia inasema, aseme na hao wasiomtafuta Bwana wala kumuulizia. Make kuko batu benye habamuulizi yake hata Yesu, habaulizi hata kama mbingu iko wala jehanamu iko, habaulize. Sikia gisi anasema atabafanya nini? Benye balishaacha kazi ya Mungu, balikuwa wanatumika kazi ya Mungu, balikuwa wanafanya mema bakuifanya, na bale bapagani benye habamuyue Yesu na habamuulizi hata kuuliza, habapendi kuuliza hata historia zake, bali habapendi hata kuzisikia. Sikia gisi Mungu anasema. Anasema hivi, aseme nyamanza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Kwa maana siku ya Bwana i karibu, kwa kuwa Bwana ameweka tayari tabiu, aseme amewatakasa wengine wake. Amewatakasa wengine wake. Kwa kuwa Bwana ameweka tayari zabiu. Amewatakasa wengine wake. Amewatakasa wengine wake. Amewatakasa wengine wake. Alishatakasa walio wake. Mungu anajua walio wake. Na itakuwa katika siku ile ya ghadhabu. Sikia gisa anasema, anasoma munani. Aseme na itakuwa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana nitawaadhibu. Aseme atawaadhibu. Nitawaadhibu wakuu na wana wa wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni, na katika siku ile nitawaadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti. Nawaza munasikia, nawaza na njoo vesi ya mwisho ile, njoo nawaza nitasoma, sina ingine ya kusoma. Anasema atawaadhibu watu wote, batoto ya bafalme na bafalme na batoto bote, kila mwenye alivala manguo ya kigeni, kila mwenye mwanamke alivala manguo yenye haiko yake, mwanaume mwenye alivala manguo haiko yake. Anasema nini hapa? Aseme atawaadhibu wote. Na benye balifanya kama balirukaruka mkanisa, kama baliruka balifanya nini? Soma maandiko Sefania, utasikia gisi anasema. Bwana Yesu anatupenda sana. Watoto ya Mungu tukue makini. Nasoma kwa jina la Yesu Ufunuo 22. Ufunuo 22, tunasoma vesi ya mwisho. 22 mstari wa 10 anasema hivi, mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kujitakasa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kazi kama kazi yake alivyo. Munasikia gisa anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuiendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Namalizia pale vesi yangu ya mwisho ili. Munasikia? Munasikia gisi wanasema? Soma ile kitabu sikie gisi Mungu anasema. Weye aseme na weye mwenye aseme wakuzurumu aendelee kuzurumu, wakujichafula aende kujitilia mu matope, wakujitakasa na aendelee kujitakasa, wakujifanya mtakatifu na aendelee kufanya vile vile utakaso wake aendelee. Na wewe mwenye zoea kutukana watu, tukana, endelea. Ushazoea kujitia mu matope, jitie mu matope. Njo anasema anakuja upesi na kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Njo neno anasema katika kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Nawaza nitamalizia pale, sina amen amen, sitabapatia ingine vesi. Vesi zenisha soma zinatosha hapa. Juu tukisema tusome mavesi hapa tutazimaliza, watoto ya Mungu. Penda neno la Mungu, penda Biblia, penda kitabu cha Mungu. Mungu anakuwa anasema na sie katika kitabu chake. Aseme hivi, aseme Ufunuo 21 mstari wa 27 anasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Aseme hakuna hata kidogo hakuna hata kidogo kitaingia. Huku najipakala mafuta, bana kwambia acha hivi ausikie. Mtoto wangu acha hivi ausikie. Mtoto wangu acha hivi ausikie. Mama yangu acha hivi ausikie. Unatuona tuko ba crazy, mnatuona ba villageois, mnatuona hatufai, mnaona batumishi ya Mungu ni banakosa vya kufanya, mnaona ni viwelewele, mnaona habana habafai. Lakini anasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Dada, uliandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Jikaze leo, tubu. Bwana Yesu anakuita. Mimi namaliza. Mungu awabariki sana. Ninamaliza, watoto ya Mungu. Leo mimi nataka kusema mtoto wangu, jikaze sana. Hii pumuzi ni kidogo tu, ikitoka hii mimi nakuwa marehemu. Banaanza niita ingine jina. Aka tu kapumuzi aka kenye tuko tunapumua. Aka tu njo kalazima kwetu. Hivi vyote tuko navyo hapa haviko vya lazima. Hii pumuzi tu hii. Kuko watu iko mahopitali sai, biko banalilia aka kapumuzi tu, basha kwa masonde, biko mu makoma, biko banaangalia tu roho iko inafanya hivi. Bakiona tu kana katika basi, atakwe munene wapata hapa. Atalisha hivi ya produit anakuwa mweupe. Habangalie produit, habangalie vizuri, biko banaangalia tu pumuzi pale kwa appareil. Kama ilisha simama, bamuvalishe sachet bakutie ku morgue. Dada, unakuwa mtu wa uchafu, unakuwa kutupwa, unakuwa marehemu. Pumuzi tu, me unatukana batu, unajiona kama uko gangi, unasema mie njo mie, uko unajiita we njo we, uko nani we? Pumuzi tu njo kila kusemesha. Uko nani weye? Yesu anakuya. Yesu anasema tutubu zambi. Haya yote tunaisema ni kutaka kusema Mungu anasema tutubu zambi, tuache vitu vyenye tuko tunafanya. Kwa maana anakuja, anakuwa mlangoni. Kama hatakuja sai, kifo kitakukuta mushope na wewe unaenda kuemea. Kifo kitakukuta na wewe ku kampani kwenye unaenda tumika. Kifo kitakukuta mugari, kifo kitakukuta munyumba yako, kifo kitakukuta kila fasi. Maana kwenye tunaenda kote tuko tunatembea na kifo. Usingoe mpaka Yesu anakuya. Saa ingine hautafika ile siku Yesu atakuya. Kifo kitakubeba. Bale walikufa watu 10 walipiga masase, sai balisha kwa mamorgue, balisha kauka sa vile sambaza. Ndio maana Mungu anatuambia kama ulishatoa mamimba, Kama ulishaua, zambi zote zeziko nazo, hapana kujihukumu, hapana kusema oh, mie Mungu hata nisamee, nilishafanya mazambi za mingi, nilishapita, nishaomba msamaha tena mimi narudilia, nishaomba msamaha tena mimi narudilia, Mungu alishaka nisamee tena nikarudilia bumalaya, Mungu alinisamee nisharudilia tena mabangi, Mungu alishanisamee nikarudilia busutwa, Mungu alishanisamee nilitoaka mimba nikamwambia Mungu anisamee tena nikaenda toa ingine, manake mie Mungu hawezi kunisamee tena. Hapana, Mungu sio mwanadamu, Mungu ni Mungu. Aseme mawazo ya wanadamu sio ya Mungu, na macho gisi Mungu anaangaliaka haiko sie wanadamu. Mungu hata unamrudilia mara 10, Mungu atakusamee. Kenye kiko tu pale, rudia tena umwambie Mungu nisamee na usirudie tena. Ndio venye Mungu anapendaka. Anasema anapenda watu wake wote, lakini hapendi kifo cha wenye zambi. Anapenda bale wenye wanafanya zambi, me ile zambi tu ndio wenye Mungu hapendi, na adui wetu mkubwa ni zambi. Kumbe tukimbie zambi. Zambi ndio itatupeleka pabaya, zambi ndio itatuua, zambi ndio itatupeleka mumoto wa milele. Ndio maana tuache zambi, tukatale zambi, tukue tunajizuia, tujikinge. Mungu awabariki sana katika siku ya leo. Mungu anakuita tutubu. Sofia Sabie, Mungu akubariki, karibu sana. Njo kitu nilikuwa nataka kusema, Mungu anasema hivi, tutubu hata kama uko na zambi za aye. Mungu anasema tutubu, atatusafisha. Atatusafisha. Si wote tulikuwa tustahili, lakini Mungu alishatukubali, alishatusamee, alishatusafisha, alishatuosha na machafuko yetu yote. Njo kenye mimi tunataka kusema kia mwisho hapa, mama yangu rafiki yangu, mama yangu rafiki yangu, acha vitu vyote, mtafute Mungu, uombe msamaha, Mungu atakurudilia. Anasema atatusamee, yeye ni mwaminifu na hatazikumbuka tena. Aandike jina lako katika kitabu cha uzima. Bamalaika biko wanatembea, biko wanaingia mu makartier, bamalaika biko wanaingia mu manyumba, biko wanaenda wanapiga watu makashe, biko wanaenda wanapiga watu makashe kama gisi tena, biko wanakia usiku saa 8 ya usiku. Ndio maana niliwaambia mupende maombi ya kukesha. Dada, ile saa unakuwa na maombi ya kukesha busiku, bamalaika ba busiku batakuya, batakutana we, tabia yako ni kukesha, tabia yako ni kukesha. Batakuya bale bamalaika ba busiku wanatembea busiku, batakuachia kashe, jina lako litaandikiwa katika kitabu cha uzima. Bamalaika bataenda mwambia Mungu, huyu mtu tabia yake ni kuomba, tabia yake ni kukesha. Kila siku tukipita tunamkutana ikuwa naomba, kila siku tukimkutana tunamkutana ikuwa naomba, kila siku, kila siku, kila siku. Batakuachia kashe hapa ya Yesu Kristo. Usikie pata kashe ya munyama, pata kashe ya Yesu Kristo. Sa vile wakati wa Farao bakaenda kupiga watu wote, bakawapiga, bakaenda bakasema batie damu kumilango ya bale batoto wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Me batoto ya Farao bote bali baua bote. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Ni muda wa kujiandikisha jina lako. Tujiandikishe majina yetu wanduku. Yesu anakuya, tutaregrete. Hii pumuzi hii iko inatudanganya. Unatukana watu, unadharau watu, bulozi auache, bunafiki, unasamee watu na bunafiki, unajidanganya wewe peke. Unatia kiburi, haujui kusamee wengine, haujui kusamee, haujui kusamee, ulishakatia hapa watu. Haujui kuachilia, achilia, kubali kukua humble, kubali kushuka, kubali kuacha vitu vyote, kubali bakuite majina, kubali bakupange majina. Ile majina ni mafuta, ile majina banakupanga ni mafuta. Wakati uanza pangiwa majina, maana hauyakuwa mtu wa kawaida. Ungali mtu wa kawaida, hauyakuwa mtu mwenye hauko wa kawaida. Juu ya nini hawayakupanga hata jina moya? Acha bakupange majina. Sie wote tuko hapa, balishaka tupanga majina. Balishaka tupanga majina. Ukiona tu watu wanakupatia jina, maana yake hauko wa kawaida. Hauko wa kawaida. Tuko na majina bashaka tupatia. Majina sisi tuko ba villageois. Tunafika kwa Amerika tunakosa wenye tunatoka tungali kwa ase huko kwa Amerika. Huko kwa Amerika unafanana saa mwenye ungali kwa Afrika. Yes! Yes! Ile maproduit yako kuna pakala na makeup yako. Njoo merci unakia kumpatia Mungu. Acha tumshukuru Mungu. Acha tumwambie Bwana, ninakushukuru kwa maana kwenye unanitoa. Mimi najua kwenye unanitoa papa. Sitafanya buelewele. Sitabakia natukana batu. Unabaki unatukana mtu unajiona uko capable. Unajiona uko capable. Siku utafika kule utakuwa mtakatifu. Utamwambia Mungu nipe second chance. Mungu nipe second chance nirudie kudunia, nisamee watu wote, niombe msamaha watu wote. Haitawezekana tena. Unakatala kujizuia. Ungali hapa. Mesa pumuzi itatoka, hautaweza tena kujizuia. Hii ni muda wa kujizuia kutukanana, ni muda wa kujizuia kufanya bumalaya, busutwa, bunafiki, mamisama ya busutwa, mamisama ya maburafiki, kiburi, kuua benzako muasiri, kupana sumu. Huku unajidanganya wewe peke, utaregrete. Siku inakuya, utaregrete. Ukiona ipumuzi inatoka, ukiona wanaanza kukutia masonde, utaregrete. Asembe wa president biko mu mahopitali, habaone tena mali biko nayo.
Bananza tafuta pumuzi. Munitilie hivi, mutie sonde, banatia masonde za masikio za wapi? Biko wanatafuta nini? Oro. Pumuzi ni oro, ni diama. Njo diama yenye tuko nayo, hii hewa tuko tunapumua njo diama. Hapana zile oro unafanya hapa, haziko kitu. Iye tuko nayo njo diama dada. Njo maana kama unaona unalala unalamuka unapumua, sema niko tajiri wa matajiri, kwa maana uko na diama yenye uko unapumua nayo. Diama sio ile ya kuvala, ile maoro, ma makeup wanatia, ma produit, ma vitu gani, bile vyote ni ubatili. Me kitu kia lazima wakati unalamuka usubuhi, mwambie Mungu merci, napumua, nalamuka napumua. Mungu anakupenda, anataka utubu, anataka umrudirie. Mungu ababariki. Ninamaliza siku ya leo. Mungu abatie nguvu, abatie nguvu, mugeuke, muchange, kamata decision. Lamuka busubuhi leo, mwambie Mungu inatosha, nageuza maisha yangu. Papa, inatosha, sitaki kukukosa. Afadhali nikose vitu vyote, afadhali banipange majina, afadhali watoto banikatale, afadhali bwana nikatale, afadhali rafiki yangu bote batoke baende, afadhali nibakie mi peke kudunia, lakini nibakie na wewe Bwana wangu, nibakie na wewe rafiki yangu, best friend mwenye kwake unakuwaka unageuka mtu. Wewe unapendaka mtu mpaka kifo. Mungu anakupenda mpaka na maiti. Mungu anapenda mpaka maiti yako. Mungu anakupenda mpaka anapenda na maiti yako, kwa maana ulimutii. Kamata decision, mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda, alipenda siku ya leo usikie neno ya Mungu. Mungu anatupenda sie wote, anapenda tu tukamate decision. Raha gani? Kuko raha ya kwenda ku company napata franga. Raha gani ya kupata ku company? Ndio nasikia karaha, mimi nasikia karaha sana. Nikienda ku company natumika, napata ile yangu kidogo. Na kamata naangalia gari yangu, mimi naingia mgari yangu. Sasa niko kuvola ku gari. Nasema hivi ningelikuwa niko mdunia. Hivi ningelikuwa niko na zambi, hizi zambi zenye tulikuwa tunafanya zamani, zenye nilikuwa nafanyaka zamani. Na nikamate vola hii gari yenye Mungu ananipatia, gari yenye singetembeleaka. Gari yenye singetembeleaka na gisi ningelikufaka. Mama yangu akutembeleaka ile gari, baba yangu akutembeleaka ile gari. Gari yenye niko natembelea, nikiangalia niko ndani, mbele ya kutembeza, namwambia ka Mungu merci. Siku gani ningeingia kama gari ya hivi? Sasa ni maana gani nitembelee gari ya hivi na sina Yesu? Lakini niko na raha wakati najua niko na Yesu na mimi nakamata vola, nasikia buzito. Sasa wewe mwenyewe uko na mali, uko na mabuilding, uko na magari na magari, lakini hauna Yesu. Dada, iko sorry, iko sorry, iko sorry kuwa fiere na $100 yako na unamwabudu Mungu na unajua uko na Yesu. Faida gani? Faida gani uko nayo ya kukula mzuri, frigo inala chakula kila kitu na hauna Yesu? Iko bure. Kuwa na Yesu utasikia mali yako iko butamu. Fanya business yako na uko na Yesu utasikia raha. Kwa maana wanasema hata vikinikuta saa hii, hata kifo kinikikuta saa hii, hata kikinikuya, Bwana unipatie mwisho mzuri. Utaenda mzuri. Lakini mali, uko na mali hauna amani. Juu ya nini? Hauna Yesu. Batu wenye biko na Yesu tu ndio biko na amani. Hapana hii amani ya wanadamu. Ya kututukana, kutukosesha amani. Tuko na amani juu tunajua tuko nafasi moja tunatarajia. Kuna nafasi moja tutavalishiwa taji, njo furaha yenye tuko nayo yenye haionekani. Tuko na furaha yenye haionekani, hapana ya nje, ya ndani mwetu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kula mzuri, tembelea gari ya mzuri, kuwa na franga zako na uko na Yesu. Utasikia raha. Utasikia raha. Kuko raha ya kukuwa na mali na uko na Yesu. Mali uko nayo na hauna Yesu, uko bure, uko nothing, uko buchi, hauvale. Njo neno la Mungu nilisoma, aseme kuya kwangu ununue manguo uvale, maana uko uchi. Njo gisi neno la Mungu linasema. Kumbe mtu mwenye ana Yesu iko uchi, havale manguo. Aseme hata kuwe tajiri kama hauvale manguo, kama hauna Yesu uko uchi, hauvale. Hey, sasa nilisikia ile neno niliogopa sana. Nikasema hey, njoo vile kumbe biko. Kamata decision siku ya leo. Yesu anakuya. Sangine leo ndio siku yetu ya mwisho. Mungu awabariki sana. Na nilikuwa nasema neno ya mwisho watoto yetu. Mwe baombaji, ba mama baombaji, batoto bote ba Kristo, wakati unaenda kwa maombi usikuwa na sababu kumwambia Mungu, Baba nipe mwisho mzuri. Usikuwa na sababu kumuuliza Mungu, eske papa jina langu linaandikiwa kule kitabu cha uzima? Ile ni question mbili usikuwa nakosa kumuuliza hiyo Mungu. Mungu anasemaka kwa watoto yake. Ukikuwa friend, rafiki yako gani unaweza muuliza question asikujibie? Rafiki maana ule sio rafiki yako. Maana sio rafiki yako. Maana inaonekana wewe unamfichikaka masiri yako, ndio maana na yeye hata kwambia masiri yake. Lakini ukimwambia Mungu masiri yako, Mungu naye atakuonesha masiri zake.
Ndio maana nasema nitawaonesha mambo msioyajua, nitawaonesha siri zenye hamjue. Kama anasema atatuonesha masiri, maana yake kuko siri ya kujua kama eske jina langu na mie linaandikwa kitabu cha uzima. Ukikuwa karibu naye, ukikuwa unamuuliza ile question, atakujibu, atakwambia mtoto wangu, jina lako limeandikwa, usiogope. Usiogope. Usikuna kosa kumuuliza Mungu unamaliza maombi. Maombi yako yote usikuna kosa. Hiyo neno mimi nabapatia ni neno yenye niliambiliwa mie peki. Niliambiliwa kanambia, mtoto wangu, kila siku uko naomba nikupe mwisho mzuri. Aseme uko naomba nikuwe nakupa mwisho mzuri. Na wakati unaomba uko unauliza kama jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Uko unaishi na unaweka majina lako liko kule wala haliko kule. Ikwe susi yako, ikwe kilio yako. Juu ya nini Mungu alisema vile? Aliona kama njoo vitu vya lazima tu. Hakunambia magari, hakunambia nini. Aliona tu vile vitu njoo vya lazima tu. Papa, nipe mwisho mzuri. Papa, jina langu linaandikiwa katika kitabu cha uzima. Mungu atakwambia, kwa maana alisema atatufunulia siri zenye zilifichama, atatuambia. Sasa ukikuwa karibu naye atakwambia, juu uko rafiki yake, unakesha usiku wa manane mpaka asubuhi, unakesha. Sasa na busutwa yako, na bumalaya yako, na unafiki yako, na bundumba yako, na mabangi yako, na dunia yenye navala, uko hauna hata mamlaka ya kumuuliza Mungu. Utamuuliza Mungu nini? Utamuuliza Mungu nini? Hauna hata sauti yako hautamwambia Mungu. Utasikia haya. Lakini mwenyewe anajijua. Anajua kusamehe, anajua kumcha Mungu. Iko na ujasiri akwambia papa, biko ai, jina yangu iko kule. Kama hata kujibia leo, atakujibia kesho. Atakujibia tu siku moja, utashangala usiku nalala. Ba malaika wanakuambia, ona jina lako linaandikiwa katika kitabu cha uzima. Utakuwa na ujasiri, utamtumikia Mungu kwa kasi, utaogopa dhambi, utajitenga na dhambi, utajitenga na watu wabaya. Ile ni question mbili mu maisha yako, usikose kuna muomba yo Mungu. Uombe, unamaliza kuomba, usikuna sababu kuomba ile neno, Papa nipe mwisho mzuri. Na jina langu eske linaandikiwa kule? Mungu kila siku anasema chochote kenye tutaomba, akusema kimoya, akusema hivi wala hivi, anasema chochote kenye mutalomba, chochote kenye mutalomba nitawapatia. Manake hana limit, vitu vyote atatupatia. Ndio maana acha bumalaya, acha busutwa, acha bunafiki. Samee bandugu yako, samee barafiki yako, mutafute Mungu, kuwa mcha Mungu, kuwa mcha Mungu. Ulisikia kisi kitabu cha Sefania kinasema, aseme bale benye balisha acha kumutafuta Mungu na bale benye bapendi hata kumuulizia. Anasema anakuja upesi, mutalipwa kila mtu na kenye alitenda. Ndio maana ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kukesha. Tuache vitu vya dunia, ni ubatili. Yesu anakuya. Mungu awabariki. Ninamaliza, tutaonana tena kama Mungu anapenda. Mungu awabariki, awapatie mwisho mzuri, anipatie mwisho mzuri, awakumbuke majina yenu yaandikiwe katika kitabu cha uzima. Magharibi ya leo mwambie Papa, inatosha. Nisamee vyote vyenye nilishakafanya. Papa, mimi nakurudilia, unirudi. Njoo gisi anasema mkinirudi nitawarudi. Mkinirudi nitawarudi. Njoo gisi anasema murudilie Mungu atakurudilia. Njoo gisi anasema mwambie Papa, inatosha. Nilishavala sana, nilishafanya mazambi sana, nilishatukana sana, nilishafanya vya mingi vya mubaya. Papa, mimi nakuya sasa, Papa nipokee. Anasema yeye ni mwaminifu, atakupokea. Juu uko mwana mpotevu, atakukamata, atafurahi. Unamrudilia na jina lako ile ile siku unakamata decision. Ile ile siku utakamata decision na jina lako linaingia katika kitabu cha uzima. Condition usiongeze tena, usifanye vile ulikuwa unafanya tena, kuwa mtu mwingine. Mungu atakubariki. Ile tu mwambie Papa, today enough is enough. Inaisha, inaisha. Leo sitaongeza tena. Kamata decision. Lamuka tu usubuhi unasema no, sitaongeza tena hivi, na kwa mtu mwingine. Kamata decision. Lakini batu wanashindwa kukamata decision. Juu ya nini? Basi wapange majina, basi tupange ba villageois, basi wapange wazee na bangali watoto wadogo. Asa ushakuwa mzee, ulishakuwa mzee, unakuwa na mabitambala, mabitambala, unakuwa mabitambala. Tuko kwa Amerika, tuko na franga, hatukose vya kufanya, tukose kujipodoa, lakini njia nyembamba tumeiona, tumeona njia yenye kusonga, na nasema ni wachache waliona ile njia. Dada, fanya vitu vyenye viko vya kawaida, utakuwa mtu, hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu awabariki. Ninamaliza. Njoo neno yangu ya mwisho ile mimi nasema tu. Fanya mambo yenye haiko ya kawaida, utakuwa mtu, hautakuwa wa kawaida.
Hautakuwa sawa na watu wengine, hautafanana na watu wengine. Joni watu kwa napenda kujifananisha. Asa na mimi nifanane ule mama, na mimi nipakale tiro nifanane ule mama, nipakale ile tiro ya ule, niplante ile modele ya ule, nipatie ile pantalo ya vile, nipatie ile bazeze ya ule mama. Huko unafanana batu, why? Jifanane wewe peke. Why? Na mimi nataka ya vile, nipatie ya ule mama, nipatie ya ule baba. Why? Hauko mtu wa kawaida. Uko mtu wa kawaida, hauko mtu, uko mtu tu wa kawaida kawaida sa watu wengine. Juu unafanana watu wote wa kawaida. Fanya mambo yenye haiko ya kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu awabariki sana. Ninamaliza, nishaongea mingi, mubarikiwe sana. Bye bye, kama Mungu atapenda tutaonana tena. Mungu aendelee kututia nguvu, atuweke, tuendelee kusaidiana, kushauriana juu ya hii safari ya kwenda mbinguni. Bila ile hakuna kitu kingine, hakuna maisha. Tuko tunaikala tunachunga nini? Tunachunga nini vitu tunaikala hivi saa hii? Nataka nimalize niingie mfrigo nikamate juice nikunye mai, nilale niende kukazi nirudie. Kisha nini? Mwisho ni nini? Nachunga nini sasa? Nachunga nini hivi? Kwenda tu kukazi kurudia. Juu tuko tunarepete, tunarepete, tunarepete. Kwenda kukazi kurudia. Songa bugali kula, lala, kurudia tena. Uende rudia, rudia. Mwaka inaisha, inaisha. Finalement ni nini? Tunachunga nini? Finalement ni nini? Tunatafuta nini? Tuko natafuta nini? Na tunaacha vitu vyenye tunapasha tafuta vya lazima. Mungu awabariki sana. Mimi namaliza, bye. Mama yenu amalizake. Louise mjakazi wa Mungu. Mungu akubariki dada, ubarikiwe sana sana sana. Nilipenda mafundisho ulifundisha, nilisikia kitu unasema, aseme sisi ni nuru. Sisi ni taa kuangazia wale wenye wako mzambi. Tunaangazia wachawi, tunaangazia wale wote huko wanaingia maklabu. Aseme tuko nuru ya ulimwengu, tuko chumvi ya ulimwengu. Kokote tunapita tunaangaza. Lakini kia kujikutana sie tena tuko giza. Tutaangazia wanani? Mtoto wa Mungu kuwa nuru. Mungu akubariki sana kwa mafundisho nilifuata nikafarijiwa sana, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tujichunge, tukue nuru kweli kweli. Yeah. Hivi gisi tuko hapa unaonekana uko nuru ndani na nje. Tusivale mabitambala benye ya bongo ya unafiki ya hypocrite, na ndani tunaoza. Nikimaliza hapa mimi naanza matusi, natukana bwana yangu, natukana watoto yangu, kiburi, bunafiki, na nishatoka kuhubiri hapa. Niko na ngai najipotezea muda bure. Umata ningeingia mkitanda nilale. Lakini niko najitenga. Ukiona hivi unapita hivi. Mungu awabariki, bye. Mungu awatangulie, awapatie mwisho mzuri, na mimi anipe mwisho mzuri, sie wote tupatie mwisho mzuri, kwa maana atujue saa wala dakika. Mungu awabariki, bye.